Bwana msikilizaji, ni kukaribisha kwenye hii sehemu ya 5, mzigo mtamu wa kuitwa Dangerous Twins kutoka kwake Elisa Mwala. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Sasa bwana, kwenye ile sehemu iliyopita, yani nazungumzia sehemu ya 4, bwana, tulishia pale ambapo huyu bidada wa kuitwa Vienna kwanza kaingia kwenye ndoa ya dada yake ambaye anaitwa Viola. Lakini pili, tukawa tumeishia pale ambapo alikuwa na mpango wa kwenda kuificha ile bastola kule site kule, lakini kwa bahati mbaya akakutana na mtu asiyejulikana, na huyo mtu alikuwa amevalia mask usoni mwake, na mbaya zaidi huyo mtu alikuwa ameshika bastola na alikuwa amemfyatulia risasi Vienna. Sasa tukawa tunajiuliza huyo mtu atakuwa ni nani? Lakini pia nilipitia komenti zenu wasikilizaji kwenye hii sehemu ya 4 iliyopita. Nimeona kuna watu wanasema Viola hajafa. Nimeona kabisa kuna watu hawaamini kama Viola amefariki, yani yule pacha wa Vienna. Watu hawaamini. Huenda wakawa na sababu zao na mimi nawaelewa kabisa. Huenda kuna triki inachezwa hapa, huenda kuna mchezo unachezwa hapa. Lakini yote kwa yote tutakuja kujua mpaka pale mzigo utapofika tamati kama ni kweli Viola amefariki ama Viola bado yu mzima wa afya. Hiyo kuna watu hawataki kuamini. Kufa waamini. Hii kawaida. Sasa bwana hawe Viola anakufa na kufaje. Bora hata yule mtoto yule aliyofariki, mtoto wa Viola, tulishuhudia mpaka mwili wake ukazikwa kweli, lakini hii ya Viola hii bwana, hata mwenyewe Ankojay siamini. Hebu ngoja tuone kitakachoendelea katika hii sehemu ya 5. Karibu sana msikilizaji. Nyie. Acheni tu. Nilienda chumbani nikatoa ile bastola nikaitia katika mkoba wangu. Sasa hapo nikawa najiandaa, lakini nilikuwa nawaza sana, hii bastola nikaitupe wapi? Hapo ndo nikaja nikakumbuka kule site kule kulikuwa kuna mavitu mengi yalikuwa yamekusanywa ya kwenda kutupwa. Nikaona okay, bora nikaweke kule site. Basi nikasema nikienda kuiweka kule, manake kwenye yale mavitu machafu machafu yakikusanywa yote yataenda yatatupwa na mimi nitakuwa niko salama kuliko kuendelea kukaa na hii bastola humu ndani. Mwisho wa siku nikikamatwa nitaonekana mimi jambazi. Nikasema hapana. Basi kweli msikilizaji, niliita usafiri kwa sababu sikutaka kwenda na huyu dereva wa hapa nyumbani. Niliondoka mpaka kule site. Nilipofika site nikapanda juu kabisa gorofani. Nikawa natafuta wapi pa kufichia hii bastola. Sasa wakati kipindi natafuta pa kufichia, mara nikasikia kama kishindo hivi. Yaani kama mtu anapandisha ngazi. Kwanza nilijikuta mpaka naogopa. Alafu sikujua ni nani aliyekuwa anapandisha hizo ngazi. Sasa nikawa namtizama huyu mtu anayekuja ni nani? Nyie, mara akatokea mwanaume. Huyo mwanaume alikuwa kajazia. Alafu usoni alikuwa amevalia mask, yani alikuwa ameficha uso wake asijulikane ni nani. Huyu mwanaume alikuwa ameshika bastola. Nyie, niliogopa. Niliogopa sikwambie mtu. Yule mtu sasa yeye akawa anazidi kunisogelea. Ananisogelea huku ananinyoshea ile bastola. Nyie, nilirudi nyuma, nikarudi nyuma. Wakati narudi nyuma, yule mtu akafyatua risasi pa! Uwi! Nyie, nikainama chini. Ile risasi ikapita fya! Ikaenda ikapiga ukutani. Yule mtu nikaona anakoki tena. Mimi sikuwa nyuma wewe. Na mimi nikaikoki ile bastola yangu, nikamlenga yule mtu. Nilichokuwa naweza nikasema, unajua wanasema mtu anapokushambulia ukiwa ni mzembe, manake wewe ndio utakaye kufa, yeye ndio atakayepona. Na mimi nilichoka kuwa mzembe. Nilichoka kuwa mzembe kwenye hii dunia. Na hii dunia sasa hivi haitaki uzembe. Nikafyatua risasi. Yule mtu alipiga kelele, akaanguka chini pu kama gunia la viazi. Nyie, pale pale nikaanza kujiambia mimi nimeua. Nimeua. Niliogopa. Lakini mimi mbona sijakusudia? Mimi nilikuwa najilinda mimi. Sasa nilivyoona katulia yule mtu, nikasogea pale haraka haraka pale alipo, nikamgusa. Yule mtu alikuwa kimya. Nikasema mama yangu, mimi nimeua. Sasa kama nimeua nafanyaje? Ninafanyaje? Nitasemaje mimi kituoni? Hata kama nikisema kwamba nilikuwa najilinda, haya, hii bastola niliyoitumia ni ile bastola ambayo nilitoroka nayo ile ya polisi.
Kwa maana mimi bado nina kesi. Bora hii bastola ingekuwa ni ya kwangu, yani imesajiliwa ni ya kwangu na miliki kweli. Haya, sina umiliki, sina nini, sitambuliki kama mimi namiliki bastola. Nikajiambia jamani, mimi Vienna, mbona mimi na mikosi? Kwa hiyo mimi tayari nishakuwa muuaji kwa hii bastola ya wizi. Sasa wakati najiuliza hivyo, nikaanza kujiuliza, haya, huyu ambaye alitaka kunivamia ni nani? Hapo nikapata akili kwenda kumvua ile maski ya usoni. Nikaenda nikamvua ile maski. Alikuwa ni mkaka ambaye hata simjui. Nikasema ina maana watu wa bulldozer wamejua mimi wapi nilipo, au wameona Viola anafanana na mimi na ndio maana wamechanganya. Nikasema ee Mungu, mimi sasa pa kujificha ni wapi? Nyie niliwaza, nikasema sasa hapa huu mwili hautakiwi kuonekana. Hii ni kesi. Haya Vienna, mimi nafanyaje? Nyie hamwezi kuamini, nilihangaika sana kwamba naificha wapi hii maiti. Uwi, hey. Mungu wangu. Na hii maiti ikionekana wataipima, mimi nitakamatwa. Huwezi kuamini msikilizaji, nilijikaza nikawa naangaza mule site sasa. Mara simu yangu iliita. Kwanza ile simu tukuita kwanza nilishtuka. Simu kuangalia inayoita haikuwa ya kwangu. Niliangaza huu mlio unatokea wapi, nikaona kwenye mfuko wa koti wa huyu jamaa alitaka kuniua. Nikachukua ile simu. Ilikuwa ni simu aina ya kizamani zamani hivi, zile za kufunga na zile simu za unafunua hivi unafunika hivi. Simu za Nokia, ndio mjua kabisa simu ilikuwa ya zamani. Nikaifunua, nikaeka sikioni. Nikasikia bila shaka una habari nzuri. Ilikuwa ni sauti yani unajua kuna ile mitindo mtu anakupigia afu anabadilisha sauti kwenye mifumo ya simu. So yeye anabadilisha, yani simu yenyewe ina mifumo ya kubadilisha sauti. Kwa ilisikika ile sauti ambazo ni za kubadilishwa, zile sauti za kuseti, sio sauti halisi. Kwa sikujua kama huyu anayezungumza alikuwa ni mwanamke, sikujua kama anayezungumza huyu alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo nikakaa tu kimya nasikiliza. Yule mtu akasema halo. Mimi nikakaa kimya. Akaita tena halo, nikakaa kimya. Yule mtu mara baada ya kuona ajibiwa akakata ile simu. Mimi nikatazama ile namba. Ile namba ilikuwa imeandikwa blocked. Jamani, huyu ni bulldozer ama ni nani? Nilitazama kwenye kona, kwenye kona kulikuwa kuna mabox, kulikuwa kuna malailoni, kulikuwa kuna mifuko mifuko mingi ya simenti na kulikuwa kuna kapeti fulani hivi laini kubwa tu. Si site kwa hapo mimi nikapata wazo. Niliuvua ule mwili wa yule jambazi. Nilivuta ule mwili wa jambazi mpaka kwenye kona. Nikausukuma, nikakunjua ile carpet. Unajua nilihangaika nalo, nilihangaika kusema ule kweli. Nikaweka ule mwili sasa kwenye carpet. Nikataka kuuvilingisha ule mwili ndani ya lile carpet. Nikakumbuka ni ukague kwanza. Nikakagua ule mwili, nikakuta mfuko wa ndani ya koti kulikuwa kuna picha. Lakini ile picha sio ya kwangu kwa sababu mimi sijawahi kuwa na nguo kama zile za gharama namna ile. Na eneo lililopigwa ile picha sijawahi mimi kufika. Hivyo hii picha ni ya dadangu Viola. Tena ni kama vile ilikatwa hivi. Yaani inaonekana dadangu Viola kuna mtu alikuwa amepiga naye hiyo picha. Kwa yule mtu wa pembeni alikuwa amekatwa. Kwa kama amebaki tu dada Viola. Nikachukua ile picha, nikachukua na simu na kisha nikamfunika funika yule mtu. Mara nikasikia kama watu wanaongea ongea, yani wanapandisha ngazi kuja huku juu wenyewe, nilishtuka. Nikaweka pale mamifuko juu ya mwili wa yule jambazi. Lakini nilitazama, kulikuwa kuna alama ya damu pale. Nilipokuwa na jambazi alipokuwa ameangukia, nilipokuwa namvuta hivi kwa kukaa kuna ile michirizi ya damu. Nikasema, "Ui, mimi hapa nafanyaje?" Na zile sauti za watu ndo zikawa zinazidi kusogea huku nilipo. Nikaona okay, kuna kopo la rangi nyeusi pale. Nikachukua, nikamwagia lile eneo. Nikaelekea kwenye ngazi kama vile mimi nataka kushuka. Ndo nikamwona Siara sasa, rafiki yangu huyu, pamoja na mdada mwingine. Huyu mdada mwingine hata simjui, walikuwa wanapandisha. Walipokuwa wanapandisha, Chiara akasema, "Vi, kumbe umekuja huku site." Nikamwambia yeye nimekuja, nilikuwa napita nikaona nipitie nione kama fundi karekebisha, naona fundi bado hajarekebisha. Hapo msikilizaji naongea nashuka nao, maana walikuwa wamesimama kwa chini. Chiara akasema, na mimi nilitaka kuja kuangalia lakini ni Happy huyu naye alitaka kuja kuona. Nikasema wameweka mavitu ovyo ovyo, hata hapana hata mvuto. Jamani twendeni tu. Wakimaliza Happy atakuja atapaona hapa site. Hapo nilijisemesha hivyo.
Huku nikimwambia Happy mambo, Happy akajibu poa Mrs. Ravish. Umependeza. Nikamwambia asante. Jamani twendeni jamani mahali tukale jamani. Tukale kuku choma leo mimi bwana nina hamu ya kuku choma. Tuondokeni jamani hapa site bwana. Hapajaikwa vizuri. Yaani hapo nawahimiza tuondoke pale site. Chiara akasema hey, we tena na kuku leo. Wewe si upendagi kuku? Nikamwambia bwana ndio maana nimesema kwamba nina hamu leo ya kuku. Twende tukale kuku. Hapo naongea kuna washika mikono, yani tunashuka ngazi, sitaki wapandishe kule juu. Sikutaka waende juu kabisa. Chiara akasema sio bure. Utakuwa unakimbia wewe, una kimimba kichanga wewe. Rafiki yangu Chiara aliposema hivyo mimi nikacheka, nikamwambia hebu huko bwana achana na mimi wewe. Tukatumia gari ya Chiara mpaka sehemu tukaagiza kuku choma. Huko sasa kina Chiara wakawa wameagiza pale bia laini za kidadadada zile. Zile za kitajiri tajiri, bia zinaanzia 5,000 na kuendelea huko. Mimi nikaagiza pale juice. Chiara akasema hey, we leo hunywi shoga? Mbona hatuja kuzoea hivyo? Nikamwambia bwana mimi leo nimeamua. Mimi nimeamua kusimama kunywa sasa hivi, mimi sinywi bia. Hey, sio bure. Wewe kuna kitu umeokoka. Nikacheka nikamwambia dia, bwana unajua ni maamuzi tu, sio lazima mpaka uokoke. Alafu Chiara, hivi unaijua namba ya fundi mkuu wa site pale? Kwa sababu mimi siioni katika simu yangu. Hebu nipatie nimwambie kwamba kesho na kesho kutwa wasije. Nataka nitafute watu watoe pale mauchafu mauchafu yale kwanza. Pachafu sana pale site. Chiara akasema wewe, hiyo si ni kazi yao hiyo ya kutoa mavitu. Nikamwambia mimi nitawasaidia. Nataka nisimamie mimi mwenyewe huu mchongo. Chiara akasema sawa. Basi akanipa pale namba ya fundi mkuu nikaiandika. Kumbe bwana iliseviwa kwenye simu ya dadangu Viola. Ilikuwa imeseviwa kwa fundi mkuu. Basi nikapiga ile simu nikamuelekeza. Yule fundi akasema sawa. Muda huo nimepiga mahesabu ya kwamba sasa nitafute watu usiku huu huu tukatoa ile matakataka na ule mwili tuupeleke kwenye kuyeyusha huko. Wakauyeyusha na malailoni ili nipoteze ushahidi kabisa. Na hapo bastola nilikuwa nimeficha kule kule site. Basi tulikula na hawa marafiki zangu tukaagana nao. Mimi nikamtafuta dereva wangu. Nikamwomba anitafutie wanaofanya kazi za kuyayusha malailoni. Akasema sawa. Kwa nikaenda kupima pale nguo yangu mwenyewe, nilinoga kweli kweli. Nikapitia pale na nguo ya bebi, basi nikarudi zangu nyumbani. Ile naingia tu nyumbani, Tavish akanipigia simu. Kwanza nikapokea. Nilipopokea Tavish akaniambia mke wangu nakuomba unisamehe. Nikamwambia kuna nini baby? Ah, uko salama kwanza, umeshindaje? Nikamwambia niko salama. Unajua baby, nimekuwa kimya sana leo. Tulikuwa tuko busy sana kusolve tatizo la jana usiku na nao bado hatujafanikiwa. Meli imepona hivyo inakuja mpaka sasa. Huko bandarini mambo hayajakuwa sawa mke wangu. Lakini tunahisi kwamba nitachelewa kurudi. Kwa hiyo nimeona nikupigie nikupe hii taarifa. Nikamwambia okay, pole baby. Asante sana mke wangu, ila naomba ulale, usijichoshe sawa? Nikamwambia okay. Nitakusubiri, siwezi kulala peke yangu. Basi njoo huku mke wangu, dereva akulete. Na pia kuna baridi, naomba niletee na koti ili nitakukumbatia kwenye gari. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Hapo msikilizaji, nilishindwa kumkatalia Tavish. Nilishindwa kukataa sasa, maana nilikuwa na mpango wa kwenda kuondosha ule mwili kule site. Sasa itakuwaje? Basi nikasema kule site nitaenda nini? Nitaenda kesho. Kwa niliingia ndani, nikampigia dereva, nikamwambia anifuate na kisha mimi nikakata ile simu. Nikaanza kupandisha sasa. Wakati napandisha ndani, mara yule mtoto Zerish alitoka chumbani kwake. Akanifuata akasema, "Shikamoo TV." Alinisalimia kwa anatabasamu, nikamwambia marahaba, umeshindaje? Ah, salama. Nikamwambia haya, mimi ndo narudi kutoka Mangaikoni huko. Ah, karibu TV, umebeba nini humo? Nikamwambia nguo tu za kesho, kuna sherehe. Ah, ya usiku. Nikamwambia eh. Ah, nikamwambia basi ngoja mimi nibadili nguo, naenda kumfuata babako. Baba yuko wapi? Anaumwa. Nikamwambia hapana, naenda tu kumpa company. Ah, nikamwambia alafu nimekumbuka Zerish, unaonaje tukaenda wote tukala, alafu dereva aturudishe, mimi ndo niende kwa babako. Hapo yule mtoto Zerish akasema, ah, tena anti natamani kutoka, lakini sasa baba ni atachukia. Nikamwambia wala hawezi kuchukia, vaa basi na mimi nivae tutoke. Hapo Zerish akasema haya, huko anarukaruka mwenye nafurahi. Nilitabasamu, angalau sasa huyu mtoto Zerish ni kama vile anabadilika, ni kama vile anaanza kunipenda. Kwa tulivaa pale tukatoka, na nikamwambia chagua sehemu ambayo unaitaka tufanye, twende. Kweli huyu mtoto alichagua sehemu nzuri tu, mimi hata sijui, lakini dereva alitupeleka. Ilikuwa ni sehemu classic. Basi tukaagiza pale chakula, tukaanza kula. Hapo sasa huyu mtoto Zerish ana furaha vibaya mno, anapiga mapicha wewe sikwambie mtu. Tukamaliza pale, nikamwambia sasa sikiliza, mimi ngoja dereva akanishusha kwa baba. Yule dereva akasema sawa, Zerish naye akaitikia sawa. Ila mimi nikamwambia jamani, Mimi nikishuka uweze wala hata usishuke, sawa? Akasema sawa. Kwa kweli walinipeleka huko bandarini huko, wao wakaondoka, mimi nikampigia Tavish mume wangu huyu, na hapo ni usiku, nimembebea na chakula mie tena mapenzi ndindindi. Tavish alikuja pale, alikuja kunipokea tena. Tavish alikuwa na furaha mno, akanikumbatia, akanibusu na kisha akaniambia, sikiliza vi, unanipa furaha kila muda sasa hivi kusema kweli. Nikamwambia kwa nini baby unasema hivyo? Asante kwa ajili ya Zerish. He? Unajua sasa mimi mpaka nikashtuka, nikamwambia kwa nini jamani unasema hivyo? Zerish amenionyesha picha. Nyie, kumbe Tavish bwana alitumiwa picha na Zerish kwamba yuko na mimi, tunakula, tuko na furaha. Na pia kulikuwa kuna ka video Zerish alirekodi alivyokuwa ananiitaita, mara aseme che, mara basi, yani ilikuwa ni furaha tu. Tavish huyu mwanaume akaniambia, vi, sijui nisemaje, najisikia mpya sana, umebadilika sana vi, nina mapenzi mazito sana na wewe, unanionyesha mapenzi ambayo mwanzoni ulikuwa hunionyesha. Ona sasa mpaka mtoto wangu anajisikia raha sasa hivi. Hapo kabla vi haukuwahi kufanya vitu kama hivi, hakuwahi hata mara moja kutoka na mwanangu mkaongozana pamoja, lakini this time vi kweli umebadilika. Hizi sifa nilizokuwa namwagiwa, nikamwambia baby, nitajitahidi na ninazidi kujitahidi kurekebisha yale yote ya zamani ambayo niliyakosea. Bibi wangu, nataka wewe na mtoto wetu Zerish muwe mna furaha. Asante sana vi. Nyie hapo hawajui kama mimi sio Viola, hawajui kabisa. Siku akijua sijui itakuwaje nyie. Basi tulikaa ndani ya gari, nikamwandalia pale chakula, nikaanza kumlisha bibi wangu. Basi tunataniana, tunacheza wenyewe. Moyo wangu mimi ulijawa na furaha sana. Kuna muda mpaka nikawa natamani jamani, huyu mimi ndo angekuwa mume wangu. Yaani kuna muda mpaka nikawa natamani mimi nisingekuwa najifanya mimi Viola. Yaani mimi Vienna, angekuwa ananijua mimi ni Vienna, na nilikuwa natamani kama huyu ndo angekuwa mume wangu. Kila nikimtazama Tavish, nilihisi mapenzi mazito ndani sana ndani yangu. Nikajisemea moyoni, e Mungu, mimi sio Viola, lakini mbona nachukua maisha yake hivi? Ni kweli? Mbona najikuta naanza kumpenda mume wa dada yangu? Hivi huyu mwanaume akija kujua ukweli kuhusu mimi itakuwaje? Kwamba mke wake aliliwa na mamba alifariki, hivi atakuja kunielewa kweli? Au huyu mwanaume nimwambie ukweli? Mbona mimi sina utofauti na Daviola, kwa hiyo si atanipenda tu, mimi si pacha pacha wake. Nyie, niliwaza msikilizaji, hata sijui nyinyi mnanishauri nini. Eti msikilizaji, nyinyi mnanishauri nimwambie ukweli au niendelee kukaa kimya nijifanye mimi ndo Viola? Wakati niko nawaza hayo, nikapewa pale busu. Basi tukaendelea kucheza huku tukipeana story nyingi mno za zamani tukiwa tuko wadogo. Basi Tavish akawa anasema, Viola, sikuwahi kukujua kabla kabisa kabisa. Hukuwahi kunisimulia chochote kuhusu utoto wako. Leo nimejiona na kujua zaidi. Kiukweli nakupenda sana vi. Nikamwambia mimi pia nakupenda Tavish wangu. Kwa hiyo tulikaa pale akafanya kazi, tuliondoka alfajiri, huwezi amini. Tukarudi nyumbani, tukalala kidogo, tuna ndipo Tavish mume wangu aliamshwa na simu ya kazini, kwa akajiandaa kutoka. Mimi nami nikatoka huyo mpaka site. Nilikimbilia kule kwenye makaratasi yale, lakini cha ajabu yote matakataka yalikuwepo vile vile. Nikayatoa pale juu, nikatoa ile kapeti nilikuwa nimeivilingisha mwili sasa wa jambazi. Mnadhani ulikuwepo? Haukuwepo. Yaani yale matakataka nimeyakuta yamejaa vile juu. Nimeyatoa, nimetoa, nimeviligua lile carpet, ule mwili haukuwepo. Uwe, nikasema sasa huu mwili utakuwa uko wapi? Nikautafuta kila kona mpaka sehemu za wazi, ule mwili sikuuona. Nikasema jamani, nani kaichukua hii maiti? Au majambazi wake masugu yale yamemfuata ama imekuwaje? Je, nilihaha, nilihisi mpaka uchizi kwamba huyu aliyeuchukua huu mwili, kwamba mimi aliniona, kwamba huyu mtu alijificha, ama inakuwaje? Yaani inakuwaje kwaje uchukue mwili afu kama vile hamna kilichotokea? Nikasema mimi sipo salama, haki ya Mungu. Itakuwa kuna mtu aliniona wakati naua. Ni wazi kabisa kuna mtu anataka hapana. Nyie niliwaza, niliwazua, alafu nikaja kujiuliza kwamba ina maana dadangu Viola ana maadui.
Kwa maana walitaka kumuua dadangu Viola wakijua kwamba ndo mimi, ama kama huyu sio bulldozer ni nani sasa kama sio bulldozer? Nikaanza kujiambia mbona huku sasa hakuna usalama tena. Niliamini kabisa ni huku kutoka kuna usalama. Nyie niliogopa, nilihaha na sikuwa na wa kumwambia. Akili sasa ikanijia, ninywe pombe kidogo ili akili ishtuke, au kama vipi nitafute kidogo madawa nivute steam kidogo akili ikae sawa. Sasa mimi nitafanya nini? Maana natakiwa kuuawa. Mimi natakiwa kuuawa. Na kama sio kuuawa, mimi natakiwa nipelekwe jela kwa mauaji niliyoyafanya, nimeuficha mwili. Mbona maisha yangu yamekuwa kitendawili? Nilichanganyikiwa pale, nikaanza kushuka chini. Hapo sasa nikawa sielewi. Nitafute madawa nishtue kidogo steam zipande, ama niende nikanywe pombe. Nikasema hapana, mbona mi Helena wangu nilimwahidi kwamba siwezi tena kurudi kule kwenye madawa. Nikasema safari mimi siwezi tena kurudi kule. Nikaona okay, acha liwalo na liwe. Nikaenda sehemu, nikaazima pale simu, nikampigia Rio, yule sponsor wangu alinisaidia niache mambo ya madawa. Nikampigia simu, iliita. Rio akaja akapokea, akasema halo. Nikamwambia Rio, ni mimi naongea. Hapo Rio moja kwa moja akaijua sauti yangu. Akasema vipi, uko salama? Hali yako vipi? Hapo sasa nikawa namjibu Rio huku nalia, nikamwambia siko sawa Rio. Siko sawa kabisa. Nimechanganyikiwa. Ebu nakuomba ujikaze, sawa eh? Jikaze, jikaze na wewe. Sawa? Jikaze. Niko na wewe pamoja, sawa? Naomba nikupigie mimi. Naomba dakika 3 sawa, afu nakupigia. Nikamwambia sawa. Kwa mimi nikakata ile simu. Na kweli mara baada ya dakika chache simu yangu ile simu ile ni lazima ikaita. Kwa namba nyingine kabisa, nikapokea faster faster. Nikasema halo. Ai, pole mamangu. Nikamwambia asante. Uko wapi? Uko wapi? Nikamwambia mimi ni Viola, dadake na Vienna. Msikilizaji, niliongea hivyo makusudi ili kama simu basi zimehakiwa labda na mapolisi, maana mimi sikutaka wanipate na mimi siwaamini, naogopa kwenda kutoa ushahidi au sijua kina bulldozer wale wauaji. Sikutaka. Kwa hiyo nikawa nadanganya kwamba mimi ni Viola. Rio akasema, shemeji yangu, habari za daa Viola? Nikamwambia sio salama kabisa. Kuna nini Viola? Hebu niambie. Ni kuhusu Vienna. Sijui alipo, nachanganyikiwa, sijui kama yuko hai au amekufa. Sasa Viola, hebu nisikilize. Wote tuna wasiwasi. Tuna wasiwasi huo maana nasikia bwana alitoroka kwenye uangalizi wa polisi. Akamvizia polisi wakati anasinzia, akampiga polisi na kitu kizito kichwani, polisi akazima. Yule Vienna akachukua bastola akakimbia. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tuna wasiwasi wapi alipo. Nikamwambia Rio, sasa jamani mdogo wangu atakuwa wapi? Siku zinazidi kwenda. Sikiliza Viola, mimi na safari ya Dar, nitakutafuta. Nitakutafuta, nikija tuko nitakutafuta. Kwa sasa tumuombee huko aliko awe salama, kwa sababu mimi na uhakika kila kitu kitakuwa sawa tu mimi nikifika Dar. Nikamwambia sawa, asante. Okay, nitumie basi namba yako ya simu, nikifika tu Dar nikutafute. Nikamwambia okay sawa, naomba uje tafadhali. Akasema wala hata usijali, nitakuja. Kwa mimi nikamtumia namba ya simu na kisha nikaamua sasa kurudi nyumbani. Nyie, kumbe mimi nina kesi huko polisi ya kwamba nilimpiga yule Kamanda Boris afu nikakimbia. Ila mbona ukweli hauko hivyo? Yule Kamanda Boris alijiumiza yeye mwenyewe na akanipa bastola akaniambia nikimbie kwamba kuna watu wanakuja kututeka. Si ndio ilikuwa hivyo jamani? Sasa nikiwa niko njiani, simu ile ya dadangu Viola ambayo mimi ndo naitumia sasa, maana mimi ndo najifanya Viola, ile simu iliita. Nikaangalia pale juu ilikuwa imeandikwa Dr. Rehema, nikapokea. Dr. Rehema akasema, Viola, uko sawa? Nikamwambia ndio. Mbona ulikuwa na appointment leo hujaja? Mungu wangu. Kwanza mpaka nikashtuka. Nikamwambia we Rehema, mimi leo nilikuwa na appointment. Akasema ulikuwa na appointment hapa RG Foundation hapa Posta. Nikamwambia nimekumbuka dokta, ila sasa dokta mimi nilibanwa na mambo mpaka siamini kama nimesahau. Basi nakuja. Kwa hapo nikazuga tu ili huyu Dr. Rehema asinishtukie. Akasema sawa bana, fanya uwai. Ukifika mapokezini waambie kwamba unakuja kwangu moja kwa moja. Nikasema sawa nakuja.
Hapo nikachukua usafiri, maana sikutoka na dereva, nikachukua usafiri mpaka kwenye hilo jengo. Baada ya kuelekezwa na dereva nilikuwa nimemchukua, nilifika mapokezini nikasema bwana, mimi naenda kwa Dr. Rehema. Yule mtu wa mapokezini akasema sawa, yuko chumba namba 3 chini. Nikamwambia okay sawa. Kwa alinielekeza nikaenda huku, nikawa najiuliza dadangu Viola alikuwa anatafuta nini huku? Nilifika nikaingia kwa huyo dokta. Huyo dokta alinikaribisha nikakaa. Yule Dr. Rehema akaniambia, "Hey, unaendeleaje?" Kwanza nikashangaa naendeleaje? Akaniambia, "We Viola, kwanza nimeshangaa sana leo umechelewa. Maana hujawahi kukosa mikutano yetu." Nikamwambia nimetokea tu bahati mbaya. Haya, tuanze sasa. Mimi nikamtazama Dr. Rehema, tuanze nini sasa? Maana sielewi. Nilimtazama tu sijui tunaanzia nini. Akaniambia, "We Viola, tunaanza na kujitambulisha." Nikamwambia okay sawa. Naitwa Viola Tavish. Hapo sasa najitambulisha, yule Dr. Rehema akanikatisha, akaniambia, "We Viola wewe umekuwaje leo?" Nikamwambia Dr. Rehema, kwani nini? Hivyo Viola uko sawa wewe? Wewe hujawahi kujitambulisha kwa jina lako Viola. Mungu wangu. Hapo sasa ikabidi nizuge. Nikamwambia, bwana Dr. Rehema, mimi nishakuwa mtu wako dokta. Hakuna haja ya kuficha bwana. Haya sawa, asante. Unajisikiaje? Unajisikiaje baada ya kuongea mara kadhaa na kuhudhuria hapa? Je, umeweza kumfikiria na kumsamehe pacha wako kwa kosa la kumuua mwanao? Maana mara ya mwisho Viola, wakati tunaongelea hili jambo, ulipaniki sana na ukasema kamwe huwezi kumsamehe na mpaka ukataka kuondoka, na nikakwambia utateseka sana kisaikolojia kiasi kwamba huko sawa, hutaki kuzaa tena. Kwa sababu bado umeshikilia hayo mambo ya zamani. Je, sasa umeshamsamehe yule pacha wako mdogo wako? Mungu wangu. Hapo mjue kwanza nilishtuka. Kumbe dadangu Viola hajawahi kunisamehe mpaka amekuja kwa huyu mtu wa ushauri na saa. Nyie, mbona nilidhani kwamba dadangu Viola amenisamehe? Sasa wakati naendelea kushangaa, huyu Dr. Rehema akasema, "We Viola, umeweza kumsamehe mdogo wako?" Nikamwambia, "Yeye dokta, ndio. Nilionana na pacha wangu. Nilionana na mdogo wangu, tumeongea na nimemsamehe mdogo wangu, maana halikuwa kusudio lake. Mtoto wangu mimi alifariki, alikuwa kusudio lake." Hapo Viola sasa safi sana, safi sana. Hapo sasa umevuka level ya kwanza. Naomba tutaenda level ya pili sasa. Tutaenda level ya pili sasa hivi. Ukija tutakuwa hatuna tena maongezi mimi na wewe, bali tutakuwa tunafanya maongezi pamoja na wenzako, ili na wewe usikie changamoto za watu, changamoto za watu, maana wao changamoto zao wanaeleza mmoja mmoja. Sawa? Nikamwambia sawa. Yaani hapo daktari nilimuitikia Rehema, lakini hata sikumuelewa alichokiongea. Dr. Rehema akasema basi muda umeisha, tutaonana wiki ijayo siku kama leo, lakini nimefurahi sana kuona umefungua moyo wako kwa pacha wako, kwa mdogo wako. Sawa? Nikamwambia yeye sawa. Hapo nilitoka kwa Dr. Rehema nikarudi nyumbani. Sasa bahati nzuri mume wangu Tavish alikuwa hajarudi. Nyie mpaka namuita mume wangu. Huyu Tavish huyu mwanaume alikuwa hajarudi. Kwa hiyo nikaingia chumbani kwangu, nikaoga na kisha nikaanza kuvaa. Lakini hapo nikawa na mawazo sana. Nilikuwa nawaza yani mimi itafika siku nitakuja nitaumbuka. Nitaumbuka kwanza najifanya mimi ndo Viola wakati mimi sio Viola. Pili nitaumbuka ule mwili ule wa kule site ukija kuonekana itakuwaje? Nyinyi nilikuwa na mawazo, nyinyi acheni. Tavish huyu mwanaume alirudi akaoga, nikampa nguo mpya zile. Akasema, mke wangu wewe wakununulia mimi nguo? Nikamwambia yes baby. Hebu bwana achana ya zamani, mimi sasa nimebadilika, nimekununulia nguo. Viola hujawahi kununulia mimi zawadi wewe? Yaani kwanza siamini mke wangu. Asante sana. Nyie, Tavish akanibusu, akavaa zile nguo, alipendeza sana. Tulimwaga pale Zeri shule mtoto ya kwamba tunatoka, tukaenda garini. Basi njia nzima Tavish na ananisifia kwamba eti mimi nimependeza sana. Na mimi nikamwambia umependeza. Kweli bwana, tukafika kwenye hiyo sherehe. Kumbe sherehe ilikuwa inafanyika kwenye jengo lile lile ambalo juu tunalikarabati. Chini ilikuwa limemalizika, huko juu ndo tulikuwa tunalikarabati.
Lile jengo ambalo mimi na Chiara tulipanga tufungue ofisi huko juu. Huko chini ilikuwa limeshakamilika. Kwa watu wengi walifika wakiwa wamependeza sana. Japo mimi nilisifika zaidi kwamba nilipendeza kusema ule kweli. Kwa tukaungana na Chiara, tukaungana na Jimmy meza moja. Sasa bwana, kuna mdada mmoja hivi mweusi, mwembamba fulani hivi, alikuwa amevalia kagauni kazuri kwa kweli. Akasogea pale mezani kwetu, akatusalimia wote. Afu akasema, Viola, na kuona Viola. Nikamwambia ndo mimi hapa. Tavish akasema, Delila, niko na familia hapa. Hapo sasa mimi ndo nikajua, kumbe huyu mdada cheusi huyu ndo Delila. Ah, okay. Hapo Delila akasema, hata mimi naona. Ngoja nikasalimia watu. Nyika Delila kanajisheua. Sherehe zikaendelea pale, tulikunywa tukala. Muda wa kuonesha ubunifu sasa ulifika. Kwa watu walianza sasa. Kuna kitu kikaniambia nafsini mwangu kwamba Vienna, hebu geuka nyuma. Mi bwana nikageuka. Ili nageuka nyuma, uwi, karibu pale la mlango palikuwa pana lile carpet nilikuwa nimemviringishia yule jambazi. Na lile carpet damu zilikuwa zinatoka taratibu taratibu, zinaonekana kabisa. Mungu wangu. Kwanza nikashtuka. Nikawaza nifanyaje? Hapa nitakiwa nifanye kitu. Nikamnongoneza Tavish kujifanya kwamba naenda kuangalia angalia kwa ukaribu wanaotakiwa kufanya maonesho. Tavish akaniambia sawa. Nikasogea mpaka karibu na ile carpet. Nilipolisogelea karibu, mara kaingia mtu kwenye ile sherehe. Yule mtu nikamtizama. Alikuwa ni Afande Linus, yule wa Arusha. Nye nilichanganyikiwa, huku damu kwenye zile kapeti zilikuwa zinatoka kidogo kidogo. Hey, na MC MC wa ile sherehe alitangaza ya kwamba kifuatacho ni kufunguliwa kwa lile carpet. Watu wote wakageukia ule upande wa carpet. Nye nilitetemeka. Ui, huku polisi, huku maiti, na huku watu wote wananitizama. Maana mimi ndio nilikuwa nimesogea karibu na kule kwenye ile kapeti, nikafanya ujanja nilitoe. Kwanza kulikuwa kuna maswali mengi yalinijia kichwani. Kwanza, huyu Afande Linus anafanya nini huku? Hivi kajua nipo huku ama ni vipi? Sasa itakuwaje jamani? Na wakati anajua kabisa mimi nimetoroka na wanasema eti nilimpiga yule polisi, yule Kamanda Boris. Sasa mimi nitafanya nini? Na huu mwili je? Vipi kuhusu yule mwanaume Tavish? Naye si ndo anaenda kujua ukweli sasa jamani, ya kwamba mimi sio mkewe. Niliwaza. Kamanda Police Kamanda Linus alibaki amesimama pale mlangoni huku ananitazama. Wadada waliokuwa wameandaliwa kufunua lile carpet wakalisogelea lile carpet, wakataka kulifungua. Mimi nikasema jamani, subirini kwanza. Subirini kwanza. Hapo watu wote walikuwa wananitazama mie. Mimi natetemeka vibaya mno. MC akasema, jamani mabibi na mabwana, naona Mrs. Tavish kuna kitu anataka kufanya kabla. Kwa wageni msomjua jamani, huyu ni mke mpenzi wa mdhamini mkuu wa hii shughuli ya ubunifu na fashion kwa usiku wa leo. Na pia ni mama wa fashion mkubwa kabisa hapa Dar es Salaam nchi nzima. Ni Mrs. Tavish. Ndoto zake ni kupenyeza dunia nzima kwenye soko la fashion. Kama mnavyomwona amependeza sana, amevaa vitu matata kabisa. Makofi tafadhali wageni waalikwa. Watu makofi wa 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 wa. MC alivyokuwa na sifa ndio anaendelea kusherehesha. Mnamuonaje Mrs. Tavish? Kuanzia gauni lake zuri, kila kitu chake, heleni na mkufu, na mpaka mkononi ana madini. Haya mrembo wetu Viola, Mrs. Tavish, tunakusikiliza. Unataka kusema nini? Watu pale lelelelele, sherehe hiyo. Watu walipiga sana makofi kusikia hivyo. Yaani nilipambwa kweli kweli, nilipambwa nikapambika. Hasa hapo unafanya nini? Nilibaki tu na tabasamu. Yaani sijui hata niseme nini. Nikataka tu nishukuru, nikiwa hata sijui nisemeje. Nikapewa mpaka na mic, nikasogezewa mic hii hapa, zungumza mama.
Hapo nilijikaza, niliona kabisa hapa mimi lazima niwe na ujasiri. Maana tayari mambo yalikuwa yameshaharibika. Kwa lazima nizuge, hata huyu Kamanda Linus inatakiwa asinitambue kama mimi ni Vienna. Nikasema asanteni sana mabibi na mabwana. Napenda kuwapongeza waandaaji wa hii shughuli sana tu, maana kila kitu kimependeza na kila kitu kiko classic sana jamani. Na ningependa kuchukua nafasi hii kuambia kwamba ofisi yetu itakayokuwa inashughulika na mambo ya fashion na ubunifu wa mavazi kwa ujumla iko 87% kukamilika pale kwenye jengo la Bima floor ya 3 na ya 4. Hivyo soon tutawaalika katika ufunguzi, nikiwa mimi pamoja na partner wangu na rafiki yangu mkubwa Chiara. Kwa naombeni sana ushirikiano wenu jamani. Hapo nimezungumza hivyo watu wakasema asante, huko wanapiga makofi wa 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 wa. MC akapokea ile mic. Akasema najua bwana Mrs. Tavish hunaga shughuli ndogo, Madam V tajiri kabisa, Madam Bosi. Jamani huyu MC alikuwa kama Mwijaku, anaongea vibaya mno. Yaani anaongea jamani, Dr. Kumbuka huyu hapa. Najua kabisa Madam V watu watakuja kwa wingi sana. Na mimi hapa hapa jamani niombe kazi bwana MC katika hiyo shughuli yako madam. Unipe hiyo kazi. Basi mimi nikawa nacheka tu. Nikamwambia umepata MC, usijali kazi umepata. Ah, asante sana, asante sana. Basi tukuombe Mrs. Tavish, utufunulie hilo carpet wewe mwenyewe bwana. Tujue wameandaa nini humo hao wabunifu bwana. Mungu wangu. Hapo nilitetemeka nusura haja ndogo nitoke. Lakini ilibidi nijikaze, nikamwambia sawa MC. Nikampa mic MC, nikaanza kufunua lile carpet. Nikalifunua lile carpet taratibu. Hapo moyo ni unanidunda vibaya mno. Yaani moyo unadunda, unaweza kusema moyo unadunda sehemu tatu. Moyo unadunda pa, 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 mapigo ya moyo. Hivi msikilizaji, ushawahi kuchanganyikiwa mpaka ukahisi kwamba moyo ulikuwa unadundia kwenye makalio? Mimi mwenzenu moyo ulikuwa unadunda mpaka nikahisi mpaka kwenye makalio kuna dunda. Nilitetemeka mpaka nikawa naogopa kufunua ile carpet. Akaja mrembo mmoja akaja kunisaidia kufunua ile carpet. Lile carpet lilikuwa limetuna kwa ndani. Ili anamalizia tu kulifunua, tukakutana na sanduku fulani hivi refu hivi. Mpaka nikaogopa, nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, ile maiti wameiweka kwenye sanduku nini? Yule mrembo nakwambia alivyokuwa na kihelehele, akafungua lile sanduku. Kulifungua ile pa. Ndani kulikuwa kuna vitu mbalimbali vya thamani. Pale ndo pumzi kidogo ikashuka. Yaani imea ndani kwa ndani. Lakini bado nikawaza, marehemu yuko wapi? Nani kamchukua? Na kwa nini wameleta hili carpet lenye damdamu? Au hizi sio damu? Kwa nini wanichezee hii triki? It means kwamba kuna mtu anajua michongo yote niliyoifanya. Jamani mimi mpaka muda sikuelewa kitu. Warembo pale wakaanza kuonesha vile vitu. Hapo mimi nikajifanya kama vile simfahamu yule Kamanda Linus. Nikampita, nikarudi kwa mume wangu Tavish. Tukaangalia ile maonesho ya vile vitu, wakamaliza pale, wakaanza kuviuza sasa kwa wale wana mitindo. Yaani wakaanza kuviuza sasa kwa ule mtindo wa kila mtu kutaja bei na kupanda dau. Yaani kama vile betting tu. Mwenye dau kubwa ndo anachukua. Hapo mimi niko Bennett na mume wangu Tavish. Mara Chiara akanisogelea. Chiara alinisogelea ikiwa na mdada mwingine ni mrembo sana. Yupo kama modo kapendeza afu sikumjua. Yule mdada akanivuta pembeni. Nikasogea nao. Chiara akasema, kusema ule kweli bana, mimi sipendi kabisa ili swala la nyie wawili kuto kuongea hizi siku. Hivyo Shamsa, umesahau kwamba wewe ndio ulinitambulisha mimi kwa Viola jamani? Haya, nimekuwa rafiki yenu afu ghafla tu nyie hamuongei na sababu sijui ni nini. Mimi sipendi bwana, mnanipa wakati mgumu, naombeni sana sana mmalize hizi tofauti zenu. Kumbukeni mimi niliwakuta nyie mmeshibana sana jamani. Hapo Chiara ni kama anatupatanisha. Hasa mimi nikawa sielewi. Daviola aligombana na huyu nani sijui huyu. Aligombana naye kisa nini? Huyu Shamsa. Chiara hasa hapo ndo kama kawa anatupatanisha. Sasa hapo yule Shamsa akasema Chiara, matatizo ya mimi na huyu mwanamke yeye anayejua na anajua nilimwambia nini afanye ili mimi na yeye tukae sawa. Yeye hajaona umuhimu wa kufanya hivyo. Sasa mimi nifanye nini sasa? Nitabaki na silimiana naye tu, siwezi kuwa na urafiki Wa mashaka mashaka mimi. Huyo Shamsa anaongea hivyo jamani, mimi nikakaa kimya tu. Maana kwanza hata sikujua kabisa nini anachokizungumzia. Chiara akaingilia kati akasema, we Viola wewe, kwa nini usifanye hivyo mwenzio anavyotaka ufanye jamani? Kumbuka nyinyi wapi mmetoka. Kumbuka wapi nyinyi mmetoka we na Shamsa. Yaani jamani, kama ningejua iko kitu ambacho natakiwa kufanya basi ningefanya. Lakini sasa sijui. Sasa kabla sijamjibu Chiara, Afande Linus alikuja pale akatusalimia kwa mikono, wote tukamsalimia pia. Huyu Kamanda Linus akasema hongereni kwa kupendeza warembo. Tukamwambia asante. Samahani Mrs. Tavish, naweza kupata muda? Nikasogea nawe pembeni kidogo tukaongea. Hapo mimi nilijifanya kumtazama huyu Afande Linus kama simjui. Nikamwambia sidhani kama itawezekana. Maana kama unavyoona mimi ni mke wa mtu. Kusogea pembeni na mwanaume nisiyemjua sidhani kama itajenga picha nzuri kwa watu na kwa mume wangu. Kwa nini usiongee tu hapa hapa mbele ya marafiki zangu? Okay, nijitambulishe kwanza. Nikamwambia jitambulishe wewe nani? Mimi naitwa Linus Marwa, ni mkazi wa Arusha. Natamani sana na mimi kuwa mwekezaji wa mambo ya fashion. Hivyo nilitaka nikuombe ka ushauri kidogo. Nikamwambia okay sawa, ngoja basi nikamwage mume wangu. Okay sawa. Hapo mimi niligeuka, lakini nyinyi mapigo ya moyo yalikuwa yanadunda vibaya mno. Nikamsogelea mume wangu nikamnongoneza kwamba bwana, mimi naenda kuongea pembeni na yule mbaba pale mambo ya kibiashara. Tavish alinitazama tu kisha akasema sawa mke wangu. Kwa nikambusu hapo mdomoni, mimi nikageuka nikarudi pale alipokuwa yule Kamanda Linus. Namjua vizuri tu ila na act kama simjui. Tukatoka nje kidogo tukasimama kwa nje, maana ukumbi ulikuwa una vioo. Hivyo mume wangu alikuwa ananiona. Kamanda Linus akasema asante sana kwa kukubali kunisikiliza. Nikamwambia asante, unataka kujua nini kuhusu fashion? Nikuite Vienna ama nikuite Viola? Hey, Mungu wangu. Hiyo kwanza hapo moyoni nilishtuka, lakini nikajikaza nikamwambia uniite Vienna? Yaani kwa nini uniite Vienna? Kwani mimi hilo jina langu? Mimi nina jina langu. Nimechanganyikiwa kidogo labda kwa sababu mmefanana sana wewe na Vienna. Nikamwambia sisi ni mapacha wa mfuko mmoja, kwa kufanana ni kawaida tu. Labda tu nikuulize. Umesema Linus eh? Umesema unaitwa Linus eh? Yeah, naitwa Linus. Okay, umeomba kuongea na mimi kwa sababu gani? Naomba nijitambulishe vizuri. Mimi naitwa Afande Linus wa Arusha. Nikamwambia okay. Unajua nini kuhusu pacha yako Vienna? Kwani nini ninachopaswa kuweza kujua? Hajakutafuta? Mbona unaniuliza sana maswali wewe afande? Yaani kuna nini kinaendelea mpaka wewe kujua kuanza kuniuliza, yaani umekuja unaanza kuniuliza maswali hayo tena kwa wakati kama huu? Ni hivi. Pacha wako alishuhudia mauaji ya rafiki yake. Na alimuona muuaji ni nani. Na tulimweka kwenye uangalizi ili aende kutoa ushahidi mahakamani baada ya muuaji kukamatwa. Lakini Vienna akamjeruhi polisi aliyekuwa anamlinda na akachukua silaha ya polisi na akakimbia. Kwa ninaamini kabisa Vienna hana ndugu mwingine duniani zaidi yako. Hivyo najua atakuwa alikuja kwako au alikutafuta. Sasa nataka nijue wapi alipo Vienna, maana muuaji anakaribia kutolewa kwa sababu hakuna ushahidi. Na Vienna ndiye mtu ambaye anatakiwa aweze kutoa ushahidi ili tuweze kumfunga yule muuaji. Kwa hiyo umeomba uje unifanyie upelelezi usiofuata sheria ama umekuja kunidanganya? Wewe kaka, mimi nimeacha shughuli zangu za kuniingizia kipato. Nimemwacha mume wangu kule, nimekuja kukusikiliza wewe, ndio unakuja kunieleza hayo mambo? No, haiko hivyo. Ujue ni kwamba aliyeuawa ni rafiki yake na Vienna. Na mimi niliahidi kuweza kumlinda Vienna. Wewe afande, hebu naomba nitafute kwa kuzingatia sheria, sawa eh? Nipate wito maalum, nije kituoni nihojiwe. Sio hivi ambavyo unafanya. Eti nipo kwenye kazi zangu za fashion wewe unakuja kunihoji. Wewe vipi? Hapo msikilizaji, niliongea kwa ujasiri wote, kisha nikaondoka. Hasa wakati naondoka, unajua nilijiuliza, huyu Kamanda Linus kanijuaje sasa mpaka kanipata? Niliamini kweli polisi wanafanya kazi nyie. Nikiwa nataka kurudi ndani, simu yangu iliita, nikaitazama. Alikuwa ni yule sponsor wangu Rio. Nikasogea pembeni.
Nikaenda kuongea na simu. Hapo naye Rio bado anajua mimi ni Viola. Rio akasema, uko wapi Viola? Uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Nitakuja basi nikipata safari ya huko. Kuwa na amani. Nikamwambia okay sawa. Alafu kuna mtu anaitwa sijui Afande Linus, sijui eti amenifuata leo. What? Huyo afande amesemaje? Ameanzaje kukufuata wewe? Nikamwambia eti anasema eti anamtafuta Vienna. Oh, okay sawa, basi nitakutafuta kama utaniruhusu. Nikamwambia okay sawa, nafikiri ni wakati wa mimi sasa nawe kuweza kuongea kuhusu huyo Vienna sasa. Nataka kujua kila kitu kuhusu pachangu Vienna. Okay sawa, hakuna shida. Hapo nikakata ile simu. Jamani nilikuwa naigiza mie. Kumbe mimi ndo Vienna mwenyewe. Basi nikaanza kurudi mara. Inarudi sasa kwa mume wangu. Mara nikavutwa na mtu kwenye maua. Yule mtu alivyonivuta akanikumbatia. Sijakaa sawa, sijamtazama usoni yule mtu, nikaanza kupigwa mabusu ya mdomo. Kwanza nikafurukuta nikamsukuma. Alikuwa ni Jimmy, mchepuko wa dadangu Viola. Yaani huyu Jimmy natamani kama angejua mimi sio Viola jamani, ananitibua. Nikamwambia wewe Jimmy, wewe una shida gani? Oh, sikiliza bebi wangu Viola, mimi sikuelewi mbona siku hizi unipigii simu. Tulikubaliana kwamba wewe ndio utakuwa unanitafuta. Na kuona uko busy sana, afu uko karibu sana na Tavishi, unakumbatiana kumbatiana, mnaoneshana mapenzi vipi tena? Alafu unafanya mbele yangu. Kwa hiyo ndio unanionyesha kwamba unampenda mume wako kuliko mimi. Haya, unatoka nje huku na kuona unaongea na mwanaume nisiyemjua. Kuna nini Viola, mbona sikuelewi? Nikamwambia wewe sikiliza wewe. Sikiliza nikwambie Jimmy. Nachoshwa na haya mambo yako ya kunivuta vuta, kunibusubusu. Sipendi hiyo tabia, umenielewa? Ah, lakini Viola mbona sikuelewi? Viola mbona tunafanyaga sana tu. Nikamwambia labda tu nikwambie kitu kimoja Jimmy. Yaani hapo msikilizaji nilikuwa natamani nimwambie Jimmy wewe koma, mimi Vienna sio Viola. Tena uniheshimu. Sasa nikawa nashindwa, kwa nikawa naambia sikiliza Jimmy. Nataka kuendelea kuwepo kwenye ndoa yangu na mme wangu. Mimi na wewe it's over. Hapo Jimmy kwanza akanishika kiuno, akaniambia hivi, wewe unasema nini hivi? Nikamwambia umenisikia? Sihitaji mahusiano na wewe. Kama kuna yaliyotokea huko nyuma, ulikuwa una date na mimi, hebu sahau kuhusu sasa. Sitaki ukaribu na wewe na ukome kunishikashika. Mimi ni mke wa Tavish, mimi ni mke wa mtu. Nataka kubaki na urafiki na Chiara. Na ukiendelea kunisumbua sumbua Jimmy, nitamwambia mke wako Chiara, nitamwambia na Tavish pia. We mshenzi nini? Hapo nikasonya nikawa naondoka. Nyie, nilishaamua kusahihisha ujinga wa dadangu Viola wote. Nikapiga hatua moja tu, nikakutana na Shamsa. Shamsa alikuwa amesimama ananitazama kwa macho ya mshangao kweli kweli mpaka nikaogopa kidogo, lakini nikajikaza. Shamsa akaniambia, Viola, mpaka lini wewe utaendelea kumuumiza Chiara na mume wako namna hii? Viola, nilikwambia acha mahusiano hayo unayoyafanya. Na nilikwambia baada ya kuwafuma mnapeana mabusu, lakini hukutaka. Hivyo Viola, kwa nini una roho ngumu namna hiyo? Wewe mwanamke, kwa nini roho ngumu? Kwa nini unamuiba mume wa Chiara na unajua sasa Chiara ni rafiki yako? Lakini mbona mmeo Tavish anakupenda sana? Kwa nini unamtesa mno mume wako ili hali mume wako anasimama na wewe? Haya, rafiki yako Chiara mara ngapi anakuja kwako? Anaumia kwa sababu hamuelewi mume wake. Kumbe wewe ndo unatembea na mume wake. Mume wake anamuumiza Chiara. Na Chiara anahisi mume wake ana mwanamke mwingine. Hivi Chiara akija kujua wewe ndo unamchukua mume wake, unadhani atajisikiaje? Alafu ulivyo hata huruma huna. Unaendelea, huu ni mwaka na miezi. Bado tunawatesa. Kwa nini unafanya hivyo Viola? Kwa nini unafanya hivyo Viola? Mimi niliumia na kukulilia sana kwa sababu nilitaka uache hayo makosa, lakini hata urafiki na mimi na wewe hukujali. Kwa nini Viola uko hivyo? Kwanza hapo nilimtazama huyu Shamsa. Shamsa alikuwa anaongea kwa uchungu huku anatokwa na machozi. Kwanza nilimkumbatia Shamsa, nikamwambia Shamsa, nakuomba unisamehe kwa yote. Ni kweli nilikosea, lakini Jimmy alikuwa ananitishia na ndio maana nilikuwa naogopa. Lakini leo hii nimemwambia afanye lolote, mimi simtaki. Na nampenda mume wangu na ninajua kabisa nimemkosea mume wangu sana, tuna hata Chiara pia nimemkosea. Kama ulivyoona Shamsa, niko kurekebisha ndoa yangu. Nakuomba unisamehe. Mimi nilikosea sana na najuta sana. Nimemwambia maneno Shamsa, Shamsa akaniambia we Viola, unachokisema ni cha kweli. Nikamwambia ndio kweli, niko tayari kubadilika.
Muda huo huo msikilizaji, message iliingia katika simu yangu, nikafungua. Kwa bahati nzuri alikuwa ni Jimmy. Jimmy alikuwa ameandikaje? Alikuwa ameandika hivi: Viola, sikiliza, nakupenda sana, lakini tangia umerudi safari umekuwa tofauti mpaka leo hii sikuelewi. Nimeona kabisa kwamba umebadilika mpaka unaniacha kwa kunitishia hivi. Kweli kweli wewe Viola, kweli wewe. Kumbuka niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Naomba tutafuta muda tuongee. Kama kuna kitu nimekukosea naomba unisamee, ila usiniache bwana, usifanye hivyo. Analalamika, ni message Jimmy analalamika. Ile message pale pale nikachukua nikamuonesha Shamsa, nikamwambia Shamsa, ona hii message ya Jimmy, ndio uone namna gani mimi nimebadilika. Shamsa akasoma ile message akasema mjibu, mjibu. Hapo nikachukua simu nikamjibu Jimmy, nikamwambia Jimmy, nimeshakwambia kila kitu, nampenda mume wangu sana na nataka kufocus na ndoa yangu. Ukinitumia message tena nitamuonesha mume wangu na nitamuonesha mke wako, mweu wewe. Message gudu ikaenda. Hapo Shamsa nyie alinikumbatia, akaniambia Viola, nilikumisi sana rafiki yangu. Nikamwambia hata mimi pia Shamsa nilikumisi. Basi tukakumbatiana pale mikono, tukarudi kwenye party. Mme wangu Tavish alivyotuona akasema, wow, hatimaye mko pamoja sasa. Nimefurahi sana kuona mko pamoja. Mimi nikamkumbatia pale, nikamwambia nilikwambia mme wangu na warudishe watu wote wa umuhimu kwenye maisha yangu. Safi sana mke wangu. Hapo sasa tukaendelea na party, yani kwa furaha. Huku mimi nikiwa nina furaha, nyie asikwambie mtu, nina furaha na mme wangu. Yani mpaka kuna muda nikawa natamani huyu awe mme wangu kweli. Hivi ushawahi kuona kuna mwanaume mpaka unamtamani awe mme wako? Nyie. Hadi ikaisha tukaondoka pale kurudi nyumbani. Tulifika nyumbani tukaingia getini. Muda huo huo haja mimi ilikuwa imenibana sana. Kabla mume wangu hajapaki vizuri, nikaomba nikimbie niende wapi? Maliwatoni toilet. Nilifika nikakimbilia ndani, nikafungua mlango, nikaanza kuelekea, nikawa napanda ngazi kuelekea ndani. Mara nikaona maandishi makubwa mekundu ukutani yameandikwa Viola muuaji. He? Nikayasoma tena ukutani, Viola muuaji. Nyie nilishtuka, nikasema Mungu wangu. Ui! Na ukizingatia Tavish yuko nje, maana yake anapaki kule gari anakuja. Nani kafanya hivi? Ulio mpaka nilijiuliza. Nikaangaza huku na huko, nikaona kimtandio kwenye kochi. Nilichukua kile kimtandio, nikachukua maji ya chupa haraka haraka, ilikuwa hapo juu ya meza, nikachukua, nikaloweka ule mtandio, nikaenda kufuta hivi ukutani pale. Hapo nasali moyoni mwangu Tavish huyu asiingie ndani haraka. Nikaanza kufuta haraka haraka ukutani. Na hiyo maandishi yale bahati nzuri yalikuwa yanafutika, sijui rangi ile ilikuwa ya maji, sijui. Sijui rangi hizi ukuta ukichafuka unaweza hata kuufuta hivi na maji ukang'aa. Kwa nikafuta kama mashine unaambiwa, yani kama AI. Yani kama mtu angeniona jinsi nilivyokuwa nafuta kwa kasi usingeamini kama ni mimi. Ungejua labda hili ni robot, ni AI limesetiwa. Sasa maswali mengi yakawa yanajaa kichwani mwangu sasa. Hapo rasmi nikaanza kuogopa. Ni wazi kuna mtu anajua nilichokifanya, na huyo mtu anaweza kaingia mpaka nyumbani kwa Tavish. Sasa huyo mtu ni nani? Nikaanza kujiuliza, au dadangu Viola hajafa? Huenda nikawa najiigiza dadangu kafa, kumbe dadangu mzima. Mbona mimi maisha yangu yako hivi? Mungu wangu. Eti huyu mtu ni nani? Kiukweli nilijiuliza huku nikiwa ninaogopa sana. Kwa nini mimi maisha yangu yako hivi jamani? Ina maana kwamba yule mtoto Zerish hajaona hili kweli? Kwa hiyo ni nani kafanya hivi? Nikiwa namalizia pale nikasikia Tavish anaita. Anasema baby, baby. Hapo msikilizaji, mlango ndo ulikuwa unafunguliwa. Nikakimbilia chumbani kwetu na kile kimtandio, nikaingia chumbani na nguo, yani sijui niwaambiaje. Kile kimtandio nikaenda nikakichanganya, yani ule mtandio nikaenda nikakichanganya na nguo chafu chafu faster faster. Nikaingia toilet sasa nikajisaidia. Mara nikasikia Tavish anaingia chumbani. Tena alikuwa anaingia kwenye chumba cha nguo huku anaita baby, baby. Nikamwambia baby, baby. Nakuja nishamaliza. Hapo nikawa namuitikia. Na kweli nikatoka toilet, nilipotoka akanikumbatia kwa nguvu mno. Akaniambia nakupenda sana vile. Hapo nikacheka nikamwambia kweli unanipenda? Hapo msikilizaji nilikuwa naongea huku namwangalia kwa jicho fulani vilegelegele, jicho legele, yani jicho legevu. Akaniambia nakupenda sana vi, kuliko hata nilivyowahi kukupenda mwanzo. Vi, kuanzia siku umerudi Umekuwa ni kila kitu nilichokuwa nakitamani kwa mwanamke wangu wa maisha. Nikamwambia ulikuwa unatamani nini kwani? Nilikuwa natamani mwanamke wa kunijali, mwanamke wa kunipenda, mwanamke wa kuniheshimisha na kunisikiliza. Hata kama nikitoka kazini kunipa muda wake na kunisikiliza kero zangu za kazini. Na siku hizi nikirudi nakuwa na furaha sana. Na hata nikiamka asubuhi nakuwa na kichwa chepesi mno. Hadi kazini wanasema kwamba niko vizuri sana sasa hivi. Na ndani ya hizi siku chache baby, nimeweza kupata mikataba minono minne kwa sababu nina mudi nzuri ya kazi, na pia unanipikia mke wangu na chakula ni kitamu sana. Kwa hiyo nakupenda sana vi. Nakupenda mno. Na nikwambie tu ule ukweli vi. Kwa sasa hivi kwenye haya maisha yangu hakuna kitu ambacho nitakijutia kama nitakipoteza ni kukupoteza wewe. Vi, kukupoteza ndo kitu ambacho sitaki kabisa kwenye maisha yangu. Vi, hukuwa hivyo zamani. Kitu nilichokuwa kinanifanya zamani nilikuwa najuta hata kukuoa. Lakini kwa sasa hivi mke wangu natamani kukuoa tena. Huo ndo ukweli. Vi, umebadilika sana. Umebadilika mno. Sio Vi yule wa mara ya kwanza alikuwa anaifanya naiona ndoa yangu kama ni chungu. Lakini Vi wa sasa hivi anaifanya ndoa yangu nione ni ya raha na mustarehe. Nakupenda sana Tavish. Sikuwahi kudhani kwamba nitakuja kupenda mwanaume kiasi hiki. Na yes baby, nioe tu tena nitafurahi. Kweli uko tayari nikuoe tena mke wangu? Nikamwambia yes, niko tayari. Nitakuoa. Kweli bwana. Basi hapo tukakumbatiana. Tulikumbatiana na tulipigana mabusu, na nakumbuka Tavish aliniambia kwamba naomba leo uwe usiku wetu mtamu sana baby. Kama utaniruhusu mke wangu, naomba basi unipe. Nyie, mjue nilimtazama Tavish toka mimi nianze kuigiza kwamba mimi ndo dada Viola. Tavish hajai kunidinya hata siku moja. Sasa nikawa nawaza, kama dada Viola alikuwa mtamu sana mimi nikiwa mchungu, si atajua huyu? Au kama dada Viola alikuwa mchungu mimi ni mtamu, ndio ni mapacha, lakini kwenye kudinywa tunatofautiana kwa sababu kila mmoja na staili yake ya kulia, kila mmoja na staili yake anayoipenda. Ndio si ni mapacha, tunafanana kimuonekano, lakini sio kwenye kudinyana. Sasa mpaka nikawa nahisi mimi hapa nitashtukiwa. Alafu dada Viola alikuwa hampi mshikaji. Unajua nilimtazama na mwenyewe na upwiru, sijadinywa muda. Nikamwambia niko tayari baba. Niko tayari baby, nataka nikupe. Nikupe mpaka uchanganyikiwe. Tena nataka leo hiyo ni kama siku ya kwanza kufanya mimi na wewe baby wangu. Kweli. Nikamwambia nitakupa. Chochote unachotaka baba nitakupa. Nyie, huyu mwanaume alinibeba juu juu tukaenda bafuni kwanza. Huko tukaogeshana. Na mimi ndo nikasahau shida zote za majanga yangu. Nyie, mapenzi yanakufanya mtu uchanganyikiwe. Msikilizaji, ukiwa na stress, nyie hili tendo Mungu sijui kwa nini alifanyaga hivi. Yaani ukiwa kwenye hii raha ya kudinyana nyie, shida zote unasahau. Yaani unajikuta yani wewe nikabebwa tena, nakwambia kutoka ile choo kule bafuni tulikwenda kuoga, akanibeba juu juu mpaka chumbani. Nikaekwa taratibu kwenye kitanda cha 6 kwa 6. Uwanja wa fundi seremala. Tavish alijua kuniandaa jamani, huyu mkaka anajua kuandaa nyie, ukimpata mkaka anajua kukuandaa kwenye mapenzi jamani, raha. Aliniandaa vizuri nyie, hana papara. So unakuta ile mwanaume tu limekuvua kidogo dudu limeingiza. He! Raha uandaliwe, raha upetiwe. Nilifurahia kila alichokuwa ananifanyia jamani. Mpaka kuna muda mpaka nikawa nasema dada Viola, kwa nini alikuwa anamchiti mwanaume? Mbona ile mwanaume linajua? Nyie maandalizi yalikuwa ni matamu mno. Nyie nikiwaambia ni matamu matamu mpaka hata kuwasimulia na waone, yaani naona kama aibu. Alihakikisha nimepanda juu. Sio kupanda juu, yani yuko chini mimi juu. Yani Tavish alihakikisha ananiandaa mpaka nikafika kwenye kile kilele sasa cha mimi kufanyaje? Kuililia.
Nikawa naitaka. Nyie ushai kuandaliwa mpaka unaona jamani huyu mwanaume mbona haiweki? Ile mpaka kuna muda unaipapasa ilipo hii hapa, unatamani hata uiweke wewe sasa. Utamu mpaka umefika kilele. Nyie acheni, kuna wakaka nyie wanajua mapenzi nyie, pepo yao wanaijua nyie. Kuna wakaka wanajua kudinya nyie. Hey. Huyu mwanaume anakudinya anakuambia huko anakuangalia usoni kwa jicho la mahaba. Alafu na ile sauti yake ilivyokuwa nzito nzito kama Ankojay, sauti yake ni tamu. Basi anavyokudinya hivi anagugumia anakuambia baby vipi. Basi hapo unajisikia raha jamani, unaona hey, jamani nyie wanaume nyie, hey, wanaume wenye sauti nzuri, pepo ya kwenu jamani nyie wakaka. Hey! Nyie kuna raha. So mkaka anakudinya kisauti chake chembamba, anakudinya baby baby, yani na yeye pia sauti kama baby. Raha ya mwanaume sauti uisikia na nguruma kama simba, huku ile ndudu ile nyie hatari, sijapata kuona. Na mambo nyie anayajua nyinyi, sijui mkaka sijui wa Tanga, sijui wa wapi, sijui wa Songea, I don't know. Maana nasikiaga hizo hadithi hadithi hizo. Watu wa kutoka kusini huko Angoni hatari. Sijui watu wa Tanga, sijui nasikia hatari. Sijui Wasukuma, sijui nasikia hatari. Nyie mkaka mimi alijua kunidatisha nyie. Sasa unajua hakuna kitu kibaya kama mwanaume akuzidi maujuzi. Nikasema hapana, mimi hapa sibaki nyuma. Sibaki nyuma. Ya dunia yote niliyojifunza mpaka kukata mauno na yani mpaka kujishaua sijui kwenye bomba kule kasino yote. Nikasema mkaka mimi namfanyia na yeye enjoy. So tu yani enjoyishe mimi na mimi nimuenjoyishe. Nyie nilijituma mtoto wa kike, nilipinduka, niliruka sarakasi zote, nilimuonesha kwamba na mimi ni mwamba. Kila mtu akutaka kuwa mnyonge, inapigwa mechi mpaka mtu unasema hey. Tulihakikisha tumesulubiana. Hivi unajua inafika stage huna nguvu, inabidi ushike ukutani, unatafuta pa kushika kitanda kile unakishika hivi unaegemea hivi, huna nguvu. Utamu utamu, hutaki itolewe. Mguu mmoja unaweka kwenye nguzo ya huku. Mwisho wa siku tukajikuta tuko hoi, tukajitupa kitandani. Tuna hema vibaya mno. Cha ajabu sasa Tavish akasema, we vi wewe. Vi we kiboko. Nikamwambia mimi kiboko lakini sikuzidi wewe baba. Basi tukakumbatiana pale. Tukaanza kuimbiana na nyimbo nzuri nzuri za mahaba. Raha hiyo. Sasa ndo mimi mtaniambia nawasifia sana wakaka wenye sauti nzuri, lakini amini msiamini. Mkaka mwenye sauti nzuri nzito zito akuimbie ndo utaweza kunielewa. Basi akaanza kuniimbia pale nyimbo, mimi kana mwambia nyimbo nzuri nzuri. Nyie tulipopitwa na usingizi tulikuja kushtuka mida fulani hivi. Tuliposhtuka yani ile tukairudia tena. Mechi ikarudiwa tena. Tukaja tukalala tena. Safari hiyo ndo tukaja tulivyolala mara ya pili tukaja tukapitiliza, tukaja kuamshwa na kelele za Zerish. Alikuwa anatuita nje ya mlango. Anasema daddy, Auntie V. Babake akamwambia unasemaje, mbona kelele? Daddy saa 5 asubuhi sasa hivi daddy amkeni mle. Mimi hapo ndo nikakurupuka nikasema tumechelewa, acha tu nikapike. Tavish alinikumbatia. Hapo Tavish ananikumbatia kunizuia, kisha akasema Zerish tunakuja. Sawa. Mimi hapo na Tavish tukakiamsha upya cha saa 5 asubuhi kuelekea majira ya mchana hivi. Jamani raha mkiwa mna hela, yani nyinyi mnaanza kudinyana tu mpaka raha. Sasa ndugu yangu unaamka unadaiwa vikoba, huna hela. Bili ya maji imekuja juu yako. Kodi kesho unadaiwa. Hiyo raha ya kudinyana unatolea wapi? Hata kileleni ufiki. Raha ya kudinyana hela iwepo. Yaani mkiamka mnajua sasa chakula kipo. Mnadinyana na njaa. Mkiamka mnaanza kuulizia chips kwa sele. Ndio utasema hapo unaona raha ya mapenzi ndugu yangu, bora tu kasikilize simulizi zangu je. Kwa tukakiamsha upya hiyo saa 5 kwenye uwanja wa 6 kwa 6 na kisha tukaenda zetu sasa bafuni. Nako pia huko kimoja tena cha bafuni, afu huku maji yanamwagikia. Nyie raha nyie, kuna namna ukipapaswa hivi maji yanakumwagikia huku unaisikilizia imeingia jamani. Basi tukatoka hapo chumbani tena, huku Tavish mwenyewe kanishika mkono, nikacheka nikamwambia baby, si niache jamani. Ano. Nina mpango wa kuweza kuushika huu mkono na sitauachia mpaka siku yangu ya mwisho niage kwenye hii dunia.
Nikacheka nyadi nikumbatie, na hapo tupo koridoni akaanza kunipiga mabusu mara, kunipiga piga mabusu. Sasa wakati ananipiga mabusu mara tukasikia pale mtu he, si tukashtuka kugeuka hivi alikuwa yule mtoto Zerish. Nyie, yule mtoto alikuwa anaona aibu huku anatutizama. Akasema shikamoni, chakula kipo mezani. Babake akasema marahaba. Mama Janet amepika, maana najua wewe hujui kupika wewe. Nafikiri sasa ni wakati wewe kuweza kumwomba mamako huyu pia kufundisha kupika. Tayari nimeshamwandikia kadi hii hapa. Hapo Zerish akawa ananipa hiyo kadi, nilipokea ile kadi nikaifungua. Ndani ilikuwa imeandikwa Dear Aunt V, naomba unifundishe kupika. Basi mimi nikacheka nikamkumbatia yule mtoto Zerish, nikamwambia okay sawa, tutaanza rasmi leo jioni. Tavish akasema no, leo nina mahali nataka unisindikize jioni mke wangu. Hivyo pangeni kesho. Nikamwambia okay sawa. Tena kesho ni Jumapili. Kwa tukakubaliana na kisha tukashuka wote kwenda kula iko chakula. Meza ilikuwa imejaa vyakula mpaka nilishangaa. Mama Janet kaamua nini leo jamani? Katengeneza mpaka na juisi. Tukakaa mezani pale tunatanatiana wote watatu. Mara akatokea mwanamke ambaye hata simjui. Kwanza huyu mwanamke ni mzuri mno. Ana mwili fulani viso mnene wala sio mwembamba. Na ni kama shombe shombe hivi. Ana nywele ndefu kaziweka mwenyewe mawimbi mawimbi. Yaani jamani ni mzuri. Mimi mtoto wa kike lakini mpaka namsifia mwanamke mwenzangu mjue ni mzuri. Alikuwa amevaa apron ya jikoni ile amekuja kushika sahani ya matunda nyie. Tavish alishtuka. Sasa sikuelewa. Nikamtizama Zerish. Zerish naye alikuwa anacheka kicheko kama cha leo. Yaani unajua kile kicheko kile kama leo kama noma na iwe noma. So unajua kile kicheko kile. Afu naye sikumuelewa Zerish. Yule mwanamke sasa huyo mzuri akawa ananitazama mimi kwa jicho la husda. Akasema, Viola, habari yako? Mbona unanitazama kama unataka kuni? Yule mdada sasa huyo mzuri huyo shombe shombe, kabla hajamaliza sentence yake, Tavish akasema, Alma, unafanya nini hapa? Sasa kusikia hivyo ndo nikajua yule mwanamke kumbe anaitwa Alma. He, yule mwanamke hapo anatabasamu na kuambia mwenyewe ndo shombe shombe, akaweka matunda pale mezani kisha akavuta kiti upande wa pili wa meza naye akakaa. Tukaa sasa tunatizamana mimi na yeye. Akasema, Tavish, ni swali gani unaniuliza hizo? Ni swali gani hilo? Na wakati unajua kabisa humu ndani kuna mtoto wangu ambaye ndo huyu hapa Zerish jamani. Unauliza swali gani hilo? Au Viola hupendi mimi kuja kumtembelea mwanangu? Kumbuka ninaishi nje ya nchi mie. Nimekuja kwa ajili ya mwanangu. Eti kuna ubaya? Hapo huyu bidada shombe shombe anauliza, nakwambia bidada na maringo. Yaani ongea yake ya pose, fyoko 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 fyoko. Yaani anajikuta mzuri. Nikajua kabisa huyu ndo ex wa Tavish. Jamani, ex mzuri kuliko mie. Inauma hiyo. Bora mimi ndo ningekuwa mzuri kuliko ex, ningepata hata na nguvu ya kumchamba. Haya, ex kanizidi kila kitu. Nasema nini mie? Limenishuka shuu. Nikajua huyu ndo mama mzazi wa Zerish. Japo sijui story yao waliachanaje, na yeye ni Tavish naye mdada mzuri kama unamwachaje jamani. Ila sometimes wazuri na nyoa na kasoro. Nilijifikiria pale cha kumjibu huyu mdada, lakini nyie cha kumjibu sina. Ex na sijui ndo alipata nguvu kujiona yeye ndo mzuri kuliko mimi, wife wa humu ndani. Sijamjibu wala nini huyo Alma mwenyewe. Akasema nimefika hapa asubuhi nimeona mmelala. Zerish hapa kadakia akasema mama jana walikuwa kwenye party. Na mimi ndo maana nimeona sio mbaya kwa sababu sisi ni familia, nipike tu tule pamoja. Au vi umekasirika nilivyopika chakula? Maana najua kabisa wewe hunipendi. We Alma, hebu sikiliza. Nakuheshimu sana. Wewe ni mama wa mtoto wangu. Lakini hiyo haikupi mamlaka ya kuja kwangu kama vile unavyojisikia na kuingia jikoni kwa mke wangu. Alafu unapika. Hapo sio kwako. Sitaki hiki kitendo kije kijirudie tena. Mke wangu, nyanyuka tuondoke. Sasa alipozungumza hivyo, Tavish alipozungumza hivyo, mimi nikamtazama huyo bidada huyo Alma huyo. Nikamtazama kwa haraka haraka. Nilijua kabisa huyu anapenda drama. Mnajua wale wadada wa drama eh? Ni wazi alikuwa ana ugomvi wa ule ukewenza na Viola. Na alifanya hivi makusudi kuja kujipikisha pikilisha ili kumkela Viola. Afu kanikuta mimi ndo Vienna sasa. Mimi angekuwa Viola kweli angemind mimi hata sina hizo habari. Na kama ex ndo anafanya haya, basi ni wazi kabisa bado anamtaka huyu mwanaume. Na mimi ndo ninavyompenda Tavish. Hey, siwezi kuruhusu huyu anishinde mimi.
Nikambusu mume wangu Tavish mbele ya huyu ex. Nikampiga busu pale maana tu mwa. Na vile alikuwa amekaa karibu yangu basi mi aya. Tena hapa akawa amenishika mkono juu ya meza nyie. Nikamwambia na mimi sasa sijui kulinga lakini nikalinga nikamwambia baby, naomba tukae kama familia tule pamoja hapa sababu ni kweli Alma ni mama wa mtoto wako. Hivyo pamoja na yote huyu ni familia. Na kutupikia sio mbaya na uhakika Zerish alimisi mapishi mamake. Si ndio baby? Hapo na mimi najibebisha jamani, kujibebisha sijui. Sauti kavu kavu kama mwanamke wa kaskazini. Nikamuuliza yule mtoto Zerish, nikamwambia wewe Zerish, vipi? Naye akasema tu huko anatabasamu, akasema ndio nilimisi sana dadi chakula cha mama, naomba tule wote. Mama hana nia mbaya. Hapo mimi nikamtazama huyo Alma. Alma alionyesha kama vile hajaamini majibu yangu. Yaani Alma hajaamini kama mimi niko upande wake. Nikamwambia unaona mme wangu, tena chakula kinaonekana kitamu sana hiki mme wangu, tule tu. Mama hata sina noma. Hapo naongea kuna pakule msosi. Tavish akasema mke wangu, unamjua sana huyu Alma, anapenda sana drama. Nikamwambia baby, najua kweli kabisa najua. Kwa hiyo unataka tusile hiki chakula? Chakula kinanukia hivi baby? Ah, no, tule bana we. Hapo muda huo Tavish mume wangu akawa kimya. Mimi nikapakua pale chakula kwenye sahani moja na Tavish, nikaeka pale uma mbili. Maana nilikuta wana utaratibu wa kula kwa kutumia uma, sijui kijiko, si wakishua jamani, mavijiko mengi. Nikachota pale nikawa nakula. Nikala mimi wa kwanza na kisha nikamlisha na Tavish mume wangu. Nafanya makusudi kumuumiza ex. Ex sikanizidi uzuri, basi na mimi ndo najibebisha kwa bebe wangu, nikamkata jicho huyo ex. Ex alikuwa kanuna anakwambia ananiangalia kama vile anataka kunirukia. Basi tulikula pale huko Alma sasa akawa anaongeza, yani anaongea ongea pale na mwanae Zerish. Anamsimulia sijui mambo ya safari, sijui huko anamwambia sijui anataka akae kidogo, sijui Tanzania, sijui yeye anajifanya uzungu mwingi, yes no yes no nyingi. Zerish naye anajibu. Basi tulikula pale tukamaliza. Mimi na bebe wangu tukaingia zetu chumbani. Maana kama vile tulikuwa honeymoon. Nitake nini mimi? Bebe akaniambia nyanyua mguu kidogo namnyanyulia. Naeka hivi ngwalu. Akiniambia baby ivutie hivi pembeni kidogo itoe namtolea. Fanya baba unachokitaka. Nishagundua mke wako ni mzuri kuliko mie, nikunyime ya nini ndugu yangu urudi kwa ex. Akiniambia bongoa hivi nakaa hivyo hivyo. Akiniambia hivi, basi tukaanza pale kumicheketuano. Nyie tukacheketuana vizuri, mapumziko. Tavish akaniambia baby sipendi uwepo wa huyu mwanamke humu ndani. Nikamwambia mume wangu dawa ya mtu mwenye drama ni kuto kumjibu drama zake. Maana yeye anategemea tutamkasirikia na kumshambulia. Lakini sinaona alivyokuwa mdogo. Nilivyompuza. Nimeona baby. Umemweza sana, sasa nimependa. Maana alizoea kila mkionana ni kutupiana maneno. Nikamwambia baby nishavuka hizo level mie. Basi hapo tukacheka tukawa tunaendelea mambo yetu. Mambo yetu mambo gani? Ni kudinyana. Raha ya mapenzi kudinyana. Mara sasa simu ya baby ikaanza kuita. Ilikuwa sijui ni simu ya kazini, akaongea pale kisha akasema mke wangu naomba nikimbie ofisini mara moja, kuna document nikachukue nitume kwa mteja nje ya nchi. Nikamwambia twende wote nikusindikize. Baby utakuwa umechoka sana bwana. Nikamwambia haya sawa, uende na uwahi kurudi. Na hapa mimi nilale maana sijalala vizuri, umenichosha wewe mbaba wewe. Najua, pumzika. Naomba muda huu niutumie mimi kupumzika basi. Pumzika mama, wala tusijali, pumzika. Ila nikirudi si unajua nataka eh? Hey. Wewe baba kabila gani wewe? Mbona unataka sana? Nikamwambia haya sawa baba, nipo hapa kwa ajili yako. Mungu kaniumba mimi mtoto wa kike, hakunipa hiki kwa bahati mbaya. Njoo baba, kitumie unavyotaka, mimi mkeo. Akasema najua, jioni nataka twende mahali mimi na wewe tukapumzike. Nikamwambia sawa. Kwa kweli alijiandaa nikamsindikiza nje kwenye gari. Mara bwana yule mtoto Zerish akaja mbio mbio. Akasema dadi, unaenda wapi? Babake akamwambia naenda kazini. Dadi, naomba twende wote, nipitie kuna vitu nataka kununua. Okay, sawa. Kwa hiyo mtoto akapanda akaondoka, mimi nikarudi zangu ndani. Ile naingia ndani namkuta Alma na glasi ya pombe kali mkononi kasimama kwenye ngazi. Mimi nilimpuuza, nikamwambia bwana naomba nipite. Alma akanitazama kwa dharau kweli kisha akacheka huku bado kasimama. Nikamwambia Alma, naomba nipite. Alma akaniambia hivi, wewe unafikiri unamfanya nani mjinga wewe mnafiki wewe? Unadhani unamuona huyo Tavish ni mjinga eh? Kwamba basi wote unaweza kutuona sisi ni wajinga eh? Najua kila kitu kuhusu wewe. Huwezi kuniongopea mimi kama unavyoongopea Tavish na Zerish na hao wajinga wengine huko nje. Wewe mwanamke mwenye sura mbili, sasa mimi nitakumbua na nitasema kila kitu ili wajue kwamba wewe ni nani, unachokifanya hapa ni nini. Subiri sasa nikuoneshe, mimi ndo Alma sasa. Ha? Kwa Kwanza nilishtuka. Mbona kama Alma, mbona kama ananijua? Mbona kama kuna kitu amekishtukia huyu? Kwa hiyo Alma anajua nini kuhusu mimi? Unajua kwanza nikajiwazia, hapo nikawa namtazama nikasema hapana. Sitaki kuwa mnyonge. Huyu ana vita ya ex, lazima nikomae naye. Nimetoka mbali mimi. Nikamsikiliza wewe Alma wewe. Vile umekuja nyumbani kwangu na kujifanya mama wa nyumba hii, nimekuangalia tu. Na sasa hivi unataka kunipanda kichwani, si ndio? Hunijui vizuri wewe. Usitake vita na mimi Alma. Unanisikia wewe mtu wewe? Usiniletee mimi ushombe shombe yako, nitakunasa mavibao hapa sasa hivi. Umenielewa wewe? Usinione kama pale nimekujibu mbele ya mume wangu kinyonge ukanichukulia mimi mnyonge. Nadhani unanijua vizuri Alma. Hey, dakika 2 0 mbele hebu nipishe. Hapo sasa msikilizaji, nikawa najifanya mimi ndo Viola sasa, yule Viola wa nyodo kweli kweli, hizo nyodo zenye hata siziwezi. Kwanza Alma akasema ndo unavyojidanganya eti. Ndivyo unavyojidanganya kwamba mimi sikujui, si ndio? Viola, nakujua sana. Unaweza kuwadanganya ila sio mimi. Sasa hivi umekuja na kio kujifanya wewe mke mwema Kutoka kwa Bwana Kwamba umetoka mbinguni. Viola, unajifanya kupika na kumganda Tavish kwa sababu uliona nataka kukuacha kwa drama zako si ndio? Ukaona kajikaza. Huna hata mia hapo ulipo. Unategemea mwanaume, alafu mwisho wa siku mwanaume unamletea jeuri. Na ndio maana umekuja na gia mpya, si ndio? Umefika hatua unajifanya eti unamjali na kumpenda mtoto wangu, si ndio? Kwamba unajipendekeza kwako. Wewe, nikwambie kitu kimoja Viola. Wewe yule mtoto sio mayai yako. Wewe mayai yako si ulilia chips baby. Kwamba kiasi huwezi kumzalia mwanaume. Sasa nikwambie yule mtoto ni wa kwangu mimi. Usijifanye kumpenda sana mwanangu kama na wewe zao kwako. Sasa nakukanya Viola. Koma kumtumia mtoto wangu. Zerish ni mtoto wangu, sio wa kwako, na hawezi kuwa wa kwako. Koma kujifanya wewe ndo mwema sana kwa mtoto wangu ili uchukue nafasi yangu. Mamake mimi niko hai, sijafa, unanisikia wewe? Na kuhusu huyo Tavish, unajua kabisa bado Tavish ananipenda na Tavish anataka kunirudia ili tuishi kama familia, na ndo maana umekuja na gia hiyo na kujua vizuri sana wewe Viola. Huwezi kunidanganya kwa lolote wewe. Wewe ni kama nyoka tu, umevua tu gamba lako lakini sumu bado ni ile ile. Nisikilize Viola, nakuchukia wewe mwanamke, nakuchukia vibaya mno. Sasa kumbe nilivyomsikiliza maneno yake huyu Alma kumbe anijui. Hajanishtukia. Nikamwambia sikiliza wewe dada. Nikupe pole dia, sawa? Nilikuwa sijai kujua shida yako nini. Sijui unanielewa Alma. Kumbe una bipolar. Ha. Unahamisha tabia zako kwangu ili ujisikie nafuu, si ndio? Nisikilize Alma. Na ndio maana umekuja unajipikisha pikisha ukiamini mume wangu atakuhitaji. Hey, ex we. Mwenzako nampikia mume wangu mapishi. Mapishi ya maana. Wewe si ulimuona wa nini? Sasa wenzako tulikuwa tunajiuliza tutampata lini? Mama, mimi mwenzio nampikia kila siku. Wewe kujipikilisha leo usizani kwamba mume wangu ndo atarudi kwako. Upo? Hapo namjibu hivyo Alma. Alma akadakia, oh, kupika ni kawaida. Na yule ndo Tavish wangu, alikuwa ana enjoy chakula changu, alikuwa anani enjoy mpaka mimi. Na ndo maana ulivyoona hivyo ukaja kwa gia kujifanya unampikia. Nimesikia kupika kwenye hujui kwanza unakoroga koroga tu. Na kuhusu kuja kwenye hii nyumba malaya wewe, nikukumbushe tu hii nyumba ilikuwa ni ya kwangu mwanzo. Hivyo nitakuja vile nitakavyo na uwezi kunifanya lolote. Unanisikia wewe Viola? Atakayeondoka humu ndani ni wewe. Utaniacha mimi na familia yangu. Unasikia mimi ndo nimemzalia. Wewe unalipi hapa? Unajipia gani? Mwanaume anataka mtoto, wewe umemzalia, umempa mtoto. Nikamwambia Alma, hebu amka, naona kama vile unaota. Amka shoga yangu, utajikojolea kitandani wewe. Kama hii nyumba ilikuwa ni yako, haya kwa nini ukaondoka nikaletwa mie? Sungebaki basi. Na kuhusu mimi ninavyoishi na familia yangu, we haikuhusu. Zama zako zilishapita bibi, we ni ex tu. Kajaribu kwingine kwa Tavish, hapo utapoteza muda tu. Kajaribu kwingine, hapa kwa Tavish utapoteza muda wako. Hapa kwangu ndo Tavish kafika na hatoki. Na haendi popote. Sijui unanielewa vizuri lakini. Alafu kuhusu mapishi yangu, hebu shika wewe mwenyewe uone. Maana siwezi kupoteza muda kuendelea kuongea na wewe. Fungu la kukosa wewe. Hapo msikilizaji, nikampa ile kadi alikuwa amenipatia yule mwanae, maana nilikuwa nimeiweka kwenye mfuko wa suruali yangu.
Ile kadi ambayo mwanae Zerish alikuwa ameniomba nimfundishe kupika, akaipokea akaifungua akasema, oh, hapo kwanza uso ulimshuka, uso kawa mwekundu. Nikamwambia inaonyesha mwanao anataka kujifunza kukoroga kama mimi, sio kupika kama wewe mama yake. Hey, hebu nipishe mimi bwana nikapumzike bwana mie. Nimechoshwa mie. Mume wangu kanichosha, kanidadavuliana, nimempa kaenjoy. Si unajua? Mtoto wa Kiswahili mie. Nampa mapenzi staili nyingi, popo kanyia mbingu mpaka juu ya dali, usisahau hivyo. Alafu nilisahau kukuambia, huyu mwanaume hakuwahi kuenjoy kwa mwanamke kama vile anavyoenjoy kwangu. Hukumpa penzi lote mama, mimi nimempa penzi lote. Nimempa penzi mpaka mtu anachanganyikiwa. Na tena kaniambia kwangu ndo kutamu. Afu na uhakika. Na unajua kabisa balaa langu. Kama wewe ndo ungekuwa mtamu basi nadhani angekuganda wewe. Sasa pata picha. Pata picha. Amekudinya mara ngapi mpaka umemzalia? Mimi kanidinya kidogo tu kachanganyikiwa. Nimechoka, hebu niache bwana nikapumzike. Maana akirudi hapa akasema anataka tena. Na ninampa vile anavyojisikia. Popote anapotaka nampa. Na ukitaka hata wewe njoo shuhudia mechi ilivyokuwa tamu. Upo. Toka. Hapo nakwambia huyu ex Halo Malbaki yuko pale anakwambia limemshuka. Nikamshika mkono kwa nguvu nikamtukumia pembeni huko. Nikaanza kupanda zangu ngazi huku nikijifanya kama napiga miayo ya kujinyosha, ni kama vile nimechoka. Alafu unajua ile unajinyosha ile kwa kusema jamani Tavish mtamu kandinya kwa raha mie. Hapo namfanyia hivyo makusudi. Nikaona ex, oh tutaona nani humu ndani wa thamani. Nikamwambia pole baby we, kama bado huoni nani wa thamani naona kama vile unaumwa macho. Hebu katafute miwani baby uvae, bye. Hapo naongea huku nikiwa napotelea koridoni. Kiukweli nilishtuka. Jamani, huyu mwanamke ni mzuri, acheni masiala. Na ni wazi walikuwa wanapendezana. Yaani kuna muda mpaka mimi nikawa najiona mimi siendani na Tavish. Yaani kama Tavish ndo anaendana na huyu ex, huyu Alma sijui. Sasa mpaka nikawa najiuliza kwa nini waliachana? Mbona kama vile anakomaa huyu anamtaka tena Tavish? Nyie nilikereka. Kuna kawivu kalinijaa, japokuwa Tavish mwenyewe sio mume wangu, mume wa dada yangu, lakini kuna muda kuna kawivu kaliniingia. Yaani nilijisahau kabisa ya kwamba mimi ni Vienna. Nilijisahau kama mimi sio Viola. Nikajilaza kitandani, mawazo yakanirudia matukio yangu kupotea, ule mwili ule kule uliopotea kule site, kuandikiwa maandishi ndani ya nyumba kwamba mimi ni muuaji, ujio yule wa Fandelinus. Unajua nikawa nawaza sasa ile matukio sasa. Hapo sasa mara baada ya starehe ya mapenzi kupita sasa ndo nikaanza kuwaza. Nitamani hata ninywe pombe, lakini nikajizuia nikasema mi pombe hapana. Nikamfikiria Rio, yule sponsor wangu yule. Nikaona nimpigie, nikampigia Rio. Rio alipokea. Nikamuuliza Rio, kwani huku da unakuja lini? Rio akasema niko njiani. Nikifika tu nitakucheki mama. Imebidi niondoke kwa tahadhari ili tu nisifuatiliwe, maana naona kama vile kuna watu wa bulldozer wananifuatilia sana. Nikaambia pole Rio, pole sana shemeji yangu. Wanajua wewe ni lazima tu utakuwa na mawasiliano na Vienna. Akasema kweli kabisa kweli. Nikamwambia basi nakusubiri, usijali, nakuja Viola, nakuja. Nikamwambia poa. Hapo nikakata ile simu. Nikawa nawaza mpaka nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kuamka mara baada ya kuhisi kama napapaswa, kama nashikwa shikwa. Nikatabasamu, nikafumbua macho. Ili nafumbua macho nakutana na sura ya mwanaume mzuri sana akinitabasamulia. Nikamwambia Tavish, hala. Ah, leo umeniita jina langu baby mpaka nimesisimka. Nikamwambia pole na uchovu, asante sana. Nakuomba basi uamke tule. Nikamwambia tukale au tule wote pamoja. Hapa akachukua kimfuko kizuri mno akasema nimepitia chakula mke wangu. Nataka usitoke humu ndani mpaka usiku. Nikamwambia si unatania baby, kwa raha ama kwa lipi? Akasema no, no. Sikuui mke wangu, nakupa raha. Yeye nataka ule na kudinya. Unakula na kudinya mke wangu. Ah! Sasa alivyosema hivyo tu tukaanza pale pale mabusu. Na kisha kama kawaida mechi tulicheza. Tunakula, tunarudi mpaka tukaja kupitiwa na usingizi. Nyie nilienjoy jamani, hakuna raha tamu mkute mkaka nyie. Mapenzi matamu nyie. Ukiwa unampenda. Na nilimfikiria sana dadangu Viola, kwa nini alikuwa anamchiti? Kwa nini alikuwa mtendei haki huyu mwanaume? Mbona ni mtamu hivi? Haki mimi nawaambia jamani, huyu mwanaume ni mtamu. Nikamwomba pale msamaha huko aliko, anisamee dadangu Viola. Anisamee, mimi naigiza kama yeye, ila huyu mkaka mimi ndo nishampenda. Nampenda mme wake, mme wa pacha wangu nampenda.
Kuna wakaka watamu nyinyi. Tuliamka saa 12 jioni. Tukaoga huku tukicheza bafuni na kutaniana sana. Tukaingia chumba cha nguo nako ni kucheza tunakutaniana. Tavish alinipa gauni zuri jipya, akaniambia vaa hili mke wangu. Nikafurahi, nikamwambia asante baby. Basi nikalivaa. Lilinichukua vizuri mno, nilipendeza mno, naye akanisifia sana. Mara Tavish akaniambia fumba macho. Nikamwambia kwa nini nifumbe macho? Nakuomba uniamini. Wewe fumba tu macho. Kweli msikilizaji, mimi nikafumba pale macho. Akasogeza nywele zangu. Akanivalisha kitu shingoni. Akaniambia fumbua. Kweli mimi nikafumbua, nikakutana na cheni nzuri sana ya dhahabu, lakini ina kito cha madini mengine. Ilionekana ni ya bei vibaya mno. Kwanza nilimshukuru sana Tavish, nilifurahia hii zawadi. Akaniambia unastahili kila kitu kizuri viwangu. Natamani sana tuanze kila kitu upya, kuanzia nguo zako uwe nazo mpya. Yaani kila kitu, kwa sababu sitaki kumbukumbu za nyuma. Nataka kuishi na Vi huyu wa sasa hivi. Nikamwambia nitafanya lolote kwa ajili yako baby, nakupenda. Kwa kweli tukapeana pale mabusu na kisha tukatoka. Hapo na yeye sasa katupia jinsi lake safi kabisa, t-shirt matata, raba kali, kichwani kavaa kofia yake mwenyewe ya cape, basi ndo kazidi kuwa mzuri nyie. Kuna wakaka ukiwa nao kwenye mahusiano huchiti, mimi nawaambieni. Tulishikana pale mikono tukashuka ngazi. Kufika sebleni tukamkuta Zerish yuko na mama yake. Zerish akasema wao mmependeza sana. Nikamwambia asante sana dia. Yule Alma yule ex akatuangalia afa akasema yani mmependeza sana. Tavish, naona siku hizi mkeo anazidi kuwa mzuri. Tavish akasema kwa nini asiwe mzuri wakati mume wake anampenda sana na nataka kumuoa tena muda sio mrefu. Alma hapo akashtuka akasema nini unasemaje Tavish? Hapo yule mtoto Zerish naye akasema hey daddy, si mlishaoana sasa unamuoaje tena mara ya pili? Hapo mama yake yule ex akadakia akasema hata mwenyewe anashangaa inakuwaje namuoa mara ya pili. Tavish akanikumbatia akasema ni upendo wangu tu wa sasa kwa vipi. Sio kama ule niliokuwa nao mwanzo. Huwa sasa umezidi na ndio maana nataka nimuoe upya. Nimpe upya mapenzi yangu, nimwambie upya kwamba nampenda sana. Hivyo mwanangu Zerish, anza kufikiria sherehe yetu itakuwaje na wewe pia utavaaje. Dadi, mimi sielewi kabisa mambo ya watu wakubwa jamani. Kuoana mara mbili mbili, lakini dadi una furaha, mimi nani nisifurahie? Yule mtoto akaja akanyanyuka akaja kutukumbatia. Alma sasa huyo ex akazuga pale akajifanya naye anasema, "Hey, hongereni sana. Nimeamini kweli mnapendana." Tukamwambia asante, si wenyewe tunatoka. Hey, sawa basi. Kweli tulitoka mpaka hoteli. Ni hoteli kubwa sana, hoteli yenye nyota 5, mahali ambapo mimi sikuwahi kwenda kabla. Nilijikaza nisishangae sana ushamba unyie. Nilikuta pale Tavish ameandaa meza imepambwa vizuri na mtu anaimba muziki pale wa gitaa. Tukakaribishwa, mwenyewe akanivutia kiti nikakaa. Chakula na vinywaji vilikuja pale. Tukala huku tunapiga sana story mimi na yeye. Tunacheka. Mimi nilijisikia raha, nilikuwa kama vile nimemjua siku nyingi mno Tavish. Nilimpenda huyu mwanaume. Tulipomaliza kula vyombo vilitolewa, ikaletwa pale keki ndogo na champagne, maana sikutaka pombe. Tukiwa tunakunywa na kula keki, mara Tavish alinyanyuka. Nikajua anataka kwenda mahali watoni, mara akapiga magoti, akapiga goti moja chini, akatoa kimkebe akakifungua. Akasema, mpenzi wangu, kwa hizi siku tulizokuwa pamoja tangu turudi, umeweza kunifanya mimi niwe mwanaume mwenye furaha sana kuliko wanaume wote duniani. Umeutoa upweke na huzuni zangu nilizokuwa nazo siku nyingi. Umeweza kunifanya niamini mapenzi ni matamu. Vi mpenzi wangu, naomba unipe heshima na furaha kwa kukubali ni kuoe mke wangu. Aye? Nyie, nilivyosikia vile kwanza moyo wangu ulifurahia sana. Maana hakutaja jina lote kusema Viola, alisema V. Na pia mimi jina langu si Vienna, kwa akisema V ni kama tu ananiwakilisha na mimi. Hii nilihisi kabisa mimi ni Vienna, kwamba naambiwa haya maneno na mpenzi wangu. Nyie hamwezi kuamini chozi lilinitoka, maana haya ndo maisha niliyokuwa nayatamani sana, kupendwa na mwanaume na mimi nipende, nianzishe familia. Kwanza nilisahau kwa muda kwamba mimi hapa naigiza kwamba mimi ni Viola. Nikawa najiona sasa mimi hapa ndo uhalisia, mimi tena, yani mimi ndo mimi. Nikamwambia yes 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 darling Tavish, nakubali. Nakubali, unipe sababu, nakupenda sana. Tavish alitoa zile pete za Viola kidoleni kwangu, akanivalisha ile pete mpya. Maana kumbukeni mimi nilikuwa naigiza Viola, kwa nilivaa mpaka zile pete za Viola zikatolewa, akanivalisha mpya. Nyie, ni pete nzuri ya madini. Pete unanunua gari ya kitajiri bei yake, nawaambieni. Ina kitu kikubwa hivi cha mchanganyiko wa madini. Hata pete za Viola zote mbili hazikufua dafu kwa hii pete nilikuwa navalishwa mimi.
Kwanza nilimbusu nikamkumbatia juu. Akasema naomba ufikirie tarehe ya ndoa yetu. Mimi nitaenda kuongea na mchungaji maana ndoa yetu ya kwanza ilikuwa ni kiserikali baby, nataka nikuoe kanisani safari hii. Nikamwambia baby kweli ya? Nikamwambia sawa. Kwa tuliendelea kufurahia pale tukiwa hatuna hili wala lile. Mara akaja baba mmoja hivi, ni mtu mzima hivi. Akasema oh, Mr. and Mrs. Tavish, nimefurahi kuwaona. Hey. Tavish akasema oh, Dr. Martin, habari yako? Na mimi hapo nikajifanya namsalimia. Kumbe inaonekana wanajuana. Yule dokta akasema salama kabisa, niko na wife wangu tunasherehekea kidogo miaka 30 ya ndoa yetu leo. Tukamwambia hongera. Asanteni sana. Huyu dokta alionekana kama vile amechangamka, ni wazi alipata kitu kikali kidogo, yani alishtua. Yule dokta mara akasema, alafu Viola, hukuja kufuata majibu kama tulivyokubaliana mbona? Nikamwambia nilipata safari kidogo. Oh, lakini sio mbaya, maana hakuna baya. Ulikuwa unajisikia vile kwa sababu majibu yalitoka, wewe ulikuwa ni mjamzito. Sijui unaendeleaje kwa sasa lakini. He! Yesu! Tume! Ui! Mungu wangu. Hey, hey. Kwanza unajua mpaka Tavish mwenyewe alishtuka. Akamwambia, "Dokta, unasemaje? Mke wangu ni mjamzito?" Yule dokta akasema, "Oh, iko hivi. Mke wako huyu Viola alikuja kupima. Anasema alikuwa hajisikii vizuri. Nikamwandikia vipimo, sasa akaondoka kabla majibu kutoka, sababu alipata simu muhimu sana. Ndio majibu sasa yalivyotoka, niliona ni mjamzito na nilijaribu kumpigia simu lakini sikumpata hewani." Hey, Mungu wangu. Hapo sasa hata kama ndo naigiza mi Viola, hai hiyo mimba naitoa wapi mimi? Sina mimba. Lakini cha ajabu Tavish akasema, Tavish kwanza akanitazama, akasema no, haiwezekani. Mungu wangu, hapa nikajua dada Viola alikuwa hampagi penzi Tavish. Kwa hiyo inawezekana kuna 100% Tavish atakataa. Kwa sababu dada Viola hajiachiagi kwa Tavish. Mara ya mwisho hata Tavish mwenyewe kupewa kudinyana na Viola hakumbuki lini. Ha nyie. Hey. Ah. Haya, msikilizaji, sasa itakuwaje? Vienna inatakiwa aendelee kuigiza yeye ni Viola. Sasa kumbe Viola alikuwa ni mjamzito. Na hiyo mimba ni ya nani? Maana Viola alikuwa na wachepuko, alikuwa na wanaume wengi. Yaani nje mume wake alikuwa na michepuko huko nje. Ah, dokta huyu kaja kuharibu kila kitu. Ah, dokta. Ah, dokta wewe. Ah, Vienna mpaka namuonea huruma Vienna. Vienna anaigiza yeye ni Viola. Sasa Vienna utaigizaje hapo? Ah, Mungu wangu. Aishi. Bado tukutane katika sehemu ya 6 tupate kujua maigizo ya Vienna yalifikia wapi. Mimi bye bye bwana. Za mwizi 40 ndo hii. Unaigiza baadaye watu wanakuja wanakushika pa. Afu Tavish ndo aje aseme, we Viola, mimi na tumedinyana lini, ulikuwa unaninyima? Hii mimba ya nani? Ndo hapo sasa patamu hapo. Vienna kashikwa bwana.